Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya saba ya simulizi yetu nzuri iitwayo Gaidi Mwenye Moyo Wangu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, sehemu ya sita ni pale ambapo tulikuwa tuko na Dr. Rulu nyumbani kwa profesa kule chuoni na akanasimulia jinsi kifo cha Kendrick kilivyotokea. Anasema asubuhi palivyokucha ndipo niliamkia kwa Mr. Y. Ila ilikuwa ni siku mbaya kwangu. Ndio siku ya kifo cha Kendrick. Alimnyonga ndugu yangu na kumtundika akimtengenezea kifo, na kila mtu aliamini kwamba Kendrick amejinyonga isipokuwa mimi tu nilikuwa nimeutafuta ukweli. Na siku moja nikiwa napitia simu ya mdogo wangu, alikuwa amemrekodi Mr. wake kile kwamba kanibaka mimi na kumwambia sasa nakwenda kuniua. Oh shit, huyu mtoto toka tu alipokuwa amekuja hapa akiwa anavaa maski na alikuwa na ruhusa ya kufanya hivyo, tayari nilikuwa nimeshaanza kumtilia mashaka. But nahisi atakuwa na sura mbili. Kivipi? Akauliza Dr. Ruru. Sura ya Mr. White tunayemfahamu sisi na sura ambayo anakuwa karibu na sisi na pasi na siku mjua. Ni sura ipi ya msikilizaji? Basi twende pamoja katika sehemu ya saba nitakujuza. Mtunzi wa simulizi yetu ni Bibi Salma Rashid Ramadhan, director ni kutoka Simulizi Mix namba na kusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX Hub, WhatsApp 0677062012. Ni pamoja kujua nini kiliendelea. Unamaanisha yupo karibu yetu? Ndio. Unadhani haya anayapata wapi? Fikiria mtu gani huyo ambaye yupo karibu na wewe pamoja na mwanao Aisan? Alijibu profesa akiwa anamwachia swali Dr. Ruru ambaye kama alianza kumuelewa hivi. Nimeshajua. Asante kwa kunipa mwanya, asante sana. Dr. Ruru alimpatia mkono wa shukrani na kuamka kwenye kiti alichokuwa amekaribishwa, kisha kama ameondoka na kumwacha profesa ambaye alicheka tu kinamna akitazama hadi alipokuwa amepotelea machoni pake, kisha akainua simu yake na kupiga para. Halo? Alikaza sauti yake kidogo. Aisani alimtazama Blenda ambaye bado alikuwa akilia muda huo wakiwa wameshafika nyumbani kwa Aisan. Hivi Blenda, unavyolia ni kwamba wewe una makubwa sana kuliko mimi au? We Blenda, si unyamaze ise. Yaani umelia toka tupo kwenye gari hadi tumefika nyumbani. Wewe ni wa kulia tu yani. Hebu nyamaza basi, japo kichwa changu mikifikiria mambo mengine bwana. Blenda aliamka akitaka kutoka sebuleni na kwenda chumbani. Sijasema ukalia chumbani, nimesema nyamaza, inatosha ulivyolia sasa. Aisan akamdaka mkono na kumzuia kwenda ndani na kumkalisha pembeni yake. Haya, nyamaza. Blenda alizidi tu kulia. Aisan akatoa bastola yake na kuikoki mbele ya Blenda aliyetulia tuli baada tu ya kusikia sauti hiyo ilivyokuwa ikiwekwa tayari. Aisan aliweka mezani na kumgeuzia Blenda kisha akawa ameegemea sofa akilaza kichwa chake naye akianza kuwaza sasa aliyokuwa ametokea leo ndani ya muda mchache. Blenda kabaki kimya akiwa anatizama ile silaha na kushindwa hata kujisogeza. Simu ya Aisan iliita na Aisan alitoa mfukoni kisha akatizama nani ambaye alikuwa anapiga kabla ya kupokea. Halo? Umeona hizo taarifa nilizokutumia kwa email yako? Mtoto ambaye marehemu alimposti ya kwamba anamtafuta mtoto wa ndugu yake ndo mtoto huyo huyo ambaye Dr. Ruru alimposti miaka hiyo hiyo na kuandika rest in peace. Sasa hapa nachanganyikiwa, inakuwaje mmoja kumwandika mwezi zeka kwa amani alafu mwingine mwezi ujao naye anaandika kwamba anamtafuta? Picha ya mtoto unayo? Ndio. Hapa imebakiza 2% tu, maana nilikuwa nimeweka kwa application ya Face ili nione utu uzima huyu mtu huenda akawa anafananaje. Imebaki moja. Tusubiri kidogo zaidi. Sawa. Aisan alibaki kimya naye Sharuki alibaki kimya hivyo hivyo akiwa anasubiria matokeo. Aisan akamgeukia Brenda ambaye alikuwa busy akitazama tu ile silaha. Na Aisan alimshika kichwa kisha akamlaza kifuani kwake. Ashida nikikwambia kistaarabu nyamaza usikii. Hadi tukutuwekeane silaha hapa ndio tunaelewana. Brenda alimkumbatia vyema na kujilaza vizuri kwenye kifua cha Aisan huku akiwa anafutafuta machozi yake kwenye shati lake. Nini bwana wewe kufutiana machozi kwenye shati langu hapa eh? Alihoji Aisan na Brenda. Alihoji Aisan na Brenda ataka kuanza kulia. Nitashika silaha sasa hivi. Ushaona nimeweka mezani hapa, sitaki ulie tena hapa, inatosha sawa. Brenda akakubali kwa kutikisa kichwa chake ishara ya sawa. Aisani aliweka loudspeaker baada ya kuweka mkono wake nyuma ya mgongo wa Brenda na kuanza kumpiga piga taratibu ili alale. Funga macho ulale kidogo sawa. Haya, alijibu Brenda kisha kauliza swali. Aisani, utanitafutia mamangu eh? Nitakutafutia. Wewe lala tu hapo, ukiamka tutaanza kumtafuta wote. Haya, alijibu Brenda na kufulalia kifua chake kikubwa kama meza ya kusukumia chapati ya Kihindi. Vipi we bado? Bado. Ah, kweli wewe hujui mahaba. Yaani mwenzako ndo unamtishia na bastora? Ah, nimeongea nimechoka bana. Ila ukimwekea tu silaha huyu umerahisisha kazi. Haya bana, imebaki sekunde 3, subiri kidogo ila ishaanza kufunguka. Picha ilifunguka na ilikuwa na mfanano wa picha ya Aisan. Hey, huyu kama ni wewe sijui ndo amefanana na wewe. Embu washa data sasa hivi hapo, nitashare na wewe kwenye email yako sasa hivi.
Aisan aliwasha data na kuzama ndani ya email yake. Huyu ni wewe bwana Aisani. Ina maana mama yako hakufa na ni Dr. Lulu? Ndio. Ndio, unafahamu. Alafu mbona uonyeshe kushangaa? Eh? Brenda ndo ameniambia hilo leo kwamba Dr. Lulu ni mamangu. Na vipi kuhusu babako? Dr. Lulu ameniambia kama amefariki, ila sidhani kama ni ukweli kabisa. Aisani, vipi kama babako atakuwa ni Mr. Y? Maana kwenye ile picha Dr. Lulu alikuwa na Kendrick ambaye ni mdogo wake pamoja na Mr. Y. Ndio nahisi hivyo pia. Alijibu Aisan, na ndicho kilikuwa kinamchanganya akili yeye kuwa mtoto wa Mr. Y. Upande mwingine wa simulizi. Nimekuchukua kutoka kule kwa sababu Madam Sue alitaka kuua. Utakaa hapa mpaka pale hali yako itakapokuwa imetengamaa, kisha urudi tena kufuatilia karatasi za urithi. Ila uende ukiwa makini kabisa. Alexia alitikisa kichwa kukubaliana na Mr. Y bila kujua ni uongo aliokuwa anamwambia. Amemweka pale ili aweze kuwatumia wazazi wake. Simu ya Mr. Y iliita na alikuwa ni Susan aliyekuwa amecharuka kweli kweli. Aliondoka ndani ya kile chumba akimtaka Alexia apumzike. Hello? Yuko wapi binti yangu? Aziko wapi karatasi za urithi? Mr. Y, usijifanye kwamba ni mjanja kuliko watu wote hapa duniani na kuuliza yuko wapi binti yangu. Hivyo mume wako Sajid yuko wapi hadi ananiacha unanifokea mimi kiasi hiki? Anyway, na kutumia video ya mahali alipo binti yako kisha na wewe uendelee kutafuta hizo karatasi kwa juhudi. Ikiisha wiki moja hujanipatia wala usiulize habari za mwanao. Nitakuwa nimesha kusaidia kumzika akiwa hai. Mr. Y alikata simu na kumtumia video ambayo kama mrekodi Alexia akiwa amelala pale ndani, kisha kama amemsindikizia na video ndogo ya nyongeza siku ambayo yeye na Sajad walikuwa wakilaumiana juu ya nani kasababisha mtoto kupotea. Huyu mjinga. Kwanza usikute ndo ambaye alikuwa amemchukua Vivian. Mr. Y aliingia ndani ya chumba kingine na hapo alikuweko Vivian ambaye alikuwa yuko chini ya uangalizi wa kidaktari ili kumfanya awe sawa kiafya na kiakili. Anaendeleaje huyo? Anahitaji wiki kadhaa hivi za kunywa dawa ili azidi kuwa bora zaidi. Huyu ndio tiketi ya pekee ya mimi kupata hizo karatasi za urithi kutoka kwa Brenda moja kwa moja. Aliondoka akimwacha dokta ndani ya chumba kile kilichokuwa kipo ndani ya chumba, yani kilikuwa kipo mafichoni kiasi usingeweza kugundua kwamba kuna vyumba viwili ndani ya chumba kimoja, kwani mlango wake ulikuwa kwenye kioo. Upande mwingine wa simulizi. Dr. Lulu alishtuka baada ya kukutana na Aisan ndani kwake. Umeingiaje? Akauliza Dr. Lulu, kwani na yeye ndo alikuwa ameingia muda huo ndani tena kwa kutumia funguo. Babangu nani? Akauliza Aisan akiwa anamtazama Dr. Lulu akiwa amebaki kimya. Hivi na mako Dr. Lulu na uzuri wako wote huo ukaenda kwa yule jini shetani? Hakuwa akikutisha hata na lile jicho lake bovu ndani ya maski. Yaani katika wanaume wote duniani uliona Mr. Y ndo anafaa kuwa babangu mimi? Dr. Lulu akamtazama Aisan na kukumbuka namna alivyokuwa amebakwa kikatili na Mr. Y. Alienda kumfungulia mlango. Toka nje. Niende wapi? Kwa nini na huyo mwanaume? Ni kwa ajili ya fedha zake au? Alikazia Aisan na alikutana kibao kutoka kwa Dr. Lulu. Aisan, toka nje. Alifoka Dr. Lulu. Na kuchukia wewe na huyo mume wako huyo. Wote nawachukia, na mwambie mumeo akae mbali kabisa na mwanamke wangu au nitamuua. Aisan akatoka kama alivyokuwa ametakiwa na Dr. Lulu aondoke. Dr. Lulu alishusha machozi mfululizo na kushika moyo wake huku kumbukumbu zile mbaya na chafu alizokuwa amezisahau miaka zaidi ya 20 iliyopita zilianza kurudi tena na kujikuta akiwa anapiga kelele kwa nguvu kwa kelele sana. Nitakuua Mr. J, yani popote nikuonapo nitakuua. Alikula kiapo Dr. Lulu, naye mwenyewe Isa alikula kiapo hicho hicho. Natakiwa nikupate na nikuue kabla hujafanya chochote kwa Brenda. Aliwasha gari na kuliondoa pale. Madam Sue na Fred nao walionekanika wakiwa wanatembea huku wakijirusha na kuingia ndani ya jumba moja chakavu chakavu hivi. Walifika na walikuwa wameshamteka Sajadi kwa wakati huo, wamemfunga funga kamba za manila mwili mzima huku wakiwa wamemsimamisha. Madam Sue alitoa fimbo yake ambayo mara nyingi hupenda sana kuitumia kama kiboko, huku Uncle Freddy akitoa silaha na kumnyoshea kichwani. Utuambie Mr. Y ni nani au tukupasue kichwa chako. Unajua mimi wananiita nani? Wananiita Kabangi Sondeo. Sunil Shetty, mzee wa makombora. Uncle Freddy bwana alimaliza kujitamba pale na Madam Sue alielekezea fimbo yake eneo la Ikulu. Swali moja tu, Mr. Y ni nani? Madam Sue, nasema ukweli wa Mungu kabisa, simfahamu huyo Mr. Y. Madam Sue alimgusa panapohusika huku akimfanya Uncle Freddy ajishike yeye na kujishtukia. Ala, kumbe sio mimi. Who is Mr. Y? Alitumia Kiingereza na kuweka fimbo yake pale pale tena. Na hapa na hapa kwa jina langu mimi sijawahi kabisa kumuona hata sura yake tu yani. Alibonyezwa kisawasawa na kubaki akilia tu. Sasa ni muda wa bastola.
Uncle Freddy alitoa fimbo ya Madam Sue na kuweka silaha yake pale pale yani. Unanijua kabisa mimi nina akili moja tu, tisa zote nishampaga Madam Sue. Mr. Y ni nani? Naombeni mniamini jamani. Mr. Y anavaga mask na jicho lake moja ni bovu, simfahamu zaidi tu ya hapo, sijai kabisa kuiona sura yake hata mara moja. Uncle Freddy alitaka kumkandamiza aseme ukweli zaidi. Ngoja ngoja, anavaa mask? Akauliza Madam Sue akiwa anamstopisha Freddy. Ndio. Ulifahamianaje naye? Ali ongea. Uncle Freddy alimtishia kidogo akiwa anajiona mpelelezi hodari kweli kweli yani. Alijua plani yetu ya mimi na Susan kumuiba Brenda kwa mama yake na kumfanya wewe mtoto wa Susan, kwani tulikuwa tumehisi tu kwamba utampima DNA ya babake. Na mamake na Brenda ni nani? Sajadi alitulia kidogo na kujibu, Vivian. Yuko wapi? Akauliza tena Madam Sue. Hatujui, ila tunahisi Mr. Y alimchukua kama alivyomchukua Alexia. Kwani huyu Mr. Y anataka nini hasa kutoka kwenu? Ni karatasi za urithi. Urithi? Sisi tunahusianaje na yeye? Hii inamaanisha kwamba atakuwa ni mtu wetu wa karibu huyu. Au atakuwa ni mtu wa ofisini, maana wao ndio ambao wanagombanaga na Brenda kuhusu kampuni, hasa yule Mr. Ngoja ngoja ngoja. Umesema Mr. Y anavaa mask na ana jicho bovu? Aliuliza Fred akiwa anakumbuka kitu. Ndio. Alafu mrefu kama mimi hivi, lakini liko kama libouncer bouncer hivi fulani, si ndio? Eh, ndio ndo huyo huyo. Freddy, unamjua? Akauliza Madam Sue. Nishawahi kupamiana naye hivi pale kwenye ile klabu niliyokuwa nikichezaga kamari. Alinisukuma tu na kuingia ndani, alipanda kule juu kabisa ambako anasemaga ndo kwa bosi. Ah, ndio ile kasino sisi tulikuwa tuna asilimia kidogo, tuna asilimia nyingi za Mr. Y. Alijibu Sajadi. Mungu wangu Madam Sue. Nilikubwa sijui nikuelezeje yani. Unaona mimi hapa watatu ndo yeye. Alafu jicho lake moja sio la binadamu kabisa yani. Anasemaga ameweka jicho la kondoo, na kama hatujui sababu ni heri tusitake kuijua, maana Mr. Y ni hatari sana, anaweza kukuua muda na wakati wote ule. Acha kututishia wewe. Umesahau kwamba nimeshika silaha mkononi, nitakufumua. Uncle Freddy alimtishia na kumvuta Madam Sue akamsogeza mbele kidogo. Lili bwana ni kubwa sana. Yaani limejaza sana kifua na hatuwezi kulikamata kabla wote hapa hatujajinya bila taarifa. Tunaenda kwenye ile kasino. Tunaenda au unaenda? Alihoji Uncle Fred. Tunaenda mimi na wewe. Andaa milioni 10 tunaenda kucheza kama leo hapo. Hapana, kwa kweli hapo muite Aisani, mimi mwenzako bado mdogo sana, nina katoto kamoja tu kaka, hata zambi zenyewe sijatubia bado. Twende. Madam Sue alitangulia mbele lakini hakumuona Uncle Fred nyuma. Wewe twende. Hebu acha kusimama simama hapo kiaina. Twende hebu. Hapana. Alikataa Fred na Madam Sue alimfuata huku akiwa anamvuta kisawasawa akimtoa nje waende wote. Walifika eneo la kamari ila Fred alikuwa ameshampigia simu Aisani aje waokoe. Waliingia ndani na Black aliwafahamu alipokuwa ameona tu alijua kabisa kuna shida pahala. Aliingia ndani ya ofisi na kumpigia simu Mr. Y. Iliita bila kupokea na mwishowe alimtumia ujumbe. Bibi yake Brenda yuko hapa na Fred. Alisubiria majibu na baada ya dakika 3 majibu yalitoka. Waue. Okay boss. Alijibu Black na kumuita mfanyakazi wake mmoja. Akamnyoshia kidole Fred na Madam Sue. Madam Sue, ona sasa. Ona, ananyosha kidole huku. Hebu tuondoke bana hadi Aisani aje hapa ndo tuingie naye humu. Uncle Freddy aliinuka na Madam Sue alifuata nyuma. Wakiwa wanatoka nje huku wakiwa wanatazama nyuma, alimuona yule kijana jinsi alivyokuwa anawafuata. Watu walitimua mbio na kuelekea kwenye gari wakawasha haraka haraka na kuondoka pale. Huyo huyo Freddy, ongeza mwendo. Mungu Baba, usiruhusu nife leo tafadhali. Mtume Israeli mbali na mimi. Madam Sue, nisomeshe sala ya toba hapo. Ongeza speed bana. Madam Sue na yeye aliingiwa na uoga kweli kweli. Uncle Fred alikuwa anatafuta pahala pa kupaki gari kisha akachomoka huko wa kwanza akimwacha Madam Sue aliyegongwa vibaya mno hadi akarukia upande wa pili wa barabara huku damu zikiwa zinamtoka ipasavyo. Freddy, aliita Madam Sue aliyekuwa amekoswakoswa na risasi mbili, ila ghafla risasi zile zilitulia baada ya mpigaji kupigwa na moja na Aisani ya moyo. Madam Sue aliinuka nyuma ya gari baada ya kusikia utulivu na hapo alimuona Aisani akajua kuna usalama wake. Freddy, aliita machozi akiwa anamtoka na mbio mbio alimfuata Freddy aliyekuwa ametulia tuli baada tu ya kugongwa na kufurumishiwa mbali kweli kweli. Freddy, aliita Madam Sue akiwa amepiga magoti na kumpakata Freddy aliyekuwa ametapakaa damu kutokea kichwani hadi sehemu zake zingine za mwili huku macho yake yakiwa yana uoni hafifu sana. Freddy, hapana. Ambulance jamani! Aisani alimbeba na mchaka mchaka hadi kwenye gari lake kisha wakamwaisha hospitali. Washa taa, alizungumza dokta na taa iliwashwa na nesi mmoja. Amegongwa na gari dakika 10 zilizopita, anaonekanika na jeraha kubwa sana upande wa.
Kabla nesi hajaongezea maneno yake, tayari mashine iliyokuwa ikionyesha hali ya mapigo ya moyo ilianza kutoa mlio mmoja tu. No, no, no! Alikataa Madam Sue, kwani mlango wa theater bado haukuwa umefungwa. Washa, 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 fanya haraka, fanya haraka. Dokta alikuwa ameshapanda juu ya Uncle Freddy akianza kupampu mapigo yake ya moyo. Baada ya kifaa cha kushtua mapigo ya moyo tayari alianza kukitumia. Alitumia zaidi ya mara tatu akiweka namba tofauti tofauti, na hapo hakukuwa na majibu yoyote yale. Mlio mwingine kutokea pale. Tangaza muda wa kifo. Kauli hiyo ilimtoka dokta iliyokuwa imemshtua Madam Sue na kumzimisha moja kwa moja. Aisan alibaki akiwa amekodoa macho huku akiwa anakumbuka vituko na kero za Uncle Fred mara kwa mara. T T T. Dokta, aliita nesi baada ya mapigo ya moyo ya Fred kuonekanika akisoma tena. Dokta karudi na kuanza kumrejeshea mashine ya kupumulia huku akiwa anaendelea na taratibu zingine za kimatibabu na mlango ukafungwa. Nitakuua, nitamuua, nitamuua huyo Mr. Y. Madam Sue alikula kiapo cha kumaanisha huku machozi mfululizo yakimtoka. Aisan alishusha tu pumzi yake na yeye akifuta machozi yake ambayo alikuwa amekwisha kumtoka tayari. Wiki mbili zikapita na Uncle Freddy alishakuwa shwari, ila bado hakutengamaa vizuri, alikuwa amekalia wheelchair. Yaani kuna aliyekatwa miguu anatembea, alafu kuna mimi hapa niliyepata ajali ndogo tu na kalia wheelchair. Ai, kweli Mungu ana maajabu yake jamani. Hutakaa hapo na wewe milele. Mbona kukufuru tu na ungekatwa miguu je kama Brenda? Aliuliza Madam Sue, na mbele yake alimuona Susan akiwa anaingia ndani ya gate. Kikaragosi unaenda wapi? Nimekuja kuchukua vitu vyangu. Labda tujue una vitu gani hapa kwanza na ulinunua kwa hela ya nani? Ngoja kwanza nikukumbushe, wewe sio mamake na Brenda. Usinitibue, hebu geuza kwato zako nenda. Susan aligeukia pale pale na kuondoka. Shetani wewe wa mguu mmoja, ibilisi kabisa, kenge wa head wewe. Na usirudishe huo shetani wako hapa. Madam Sue aliita Uncle Fred. Sasa unagombanaje mwenyewe uniacha nyuma jamani? Eh? Wewe subiri kwanza upone, alijibu Madam Sue na kumuona Aisan akiwa naye anakuja na pikipiki. Aisan ameshampata huyo ibilisi na anipe silaha yake ya ukweli. Siwezi kabisa kumwacha hai huyo Mr. Y. Aliapa Uncle Fred huku akiwa anatamani hata kunyanyuka kwenye wheelchair. Tulia. Aisan alifika na kutoa salamu. Marhaba, umegundua nini huko? Nothing. Mr. Y kweli ile kasino ni yake, lakini hakuna anayejua anakaa wapi, hata anachokula hawajui. Wanachojua tu kwamba ni mtaalamu sana wa pombe kali. Unadhani tutaweza kumpata kweli Vivian mamake na Brenda? Amemchukua kwa kuwa na sababu. Hivyo tusubirie tu, kwa sababu yeye lazima atamleta hapa, atajileta mwenyewe na kusema anachotaka. Unajua najiuliza sana Mr. Y anataka nini? Mbona hatuna undugu naye? Kwa nini aichezee hii familia? Au Madam Sue kuna chochote kile ambacho ulishawahi kufanya? Alihoji Uncle Fred. Chochote kipi? Labda maadui hivi au ona, kamchukua mamake na Brenda, kamchukua na Alex mtoto wa Susan. Mimi mwenyewe hapa kidogo tu aniue. Ni vile tu na roho yangu ngumu ambayo imenatana na mwili ndio maana hakufanikiwa. Mr. Y hajali mtu ana undugu naye au ni vipi. Mr. Y hajali mtu ana undugu naye ama ni vipi. Anapotaka kitu kutoka kwake basi atatumia kila mbinu kukipata. Nachowaza ni kwamba kwa nini anataka karatasi za urithi? Mbona angeweza kuchukua na kumiliki chochote kile kwa nguvu? Hizo karatasi za nini sasa? Aisan alianza kugundua kitu cha tofauti ambacho wengi hawakuweza kukifahamu kwa kuwa wote walijua ni mali tu. Kitu cha ziada, aliguna Madam Sue na kuonekanika akiwa anafikiria jambo. Baadaye kwa chumbani kwake na akafungua fimbo yake hapo akawa ametoa karatasi iliyokuwa imeandikwa urithi wote na kuivuta taratibu kabisa ndani ya karatasi ile ilikuwa ameweza kukutana na memory card. Madam Sue aliitwa na alikuwa ni Fred, akarudisha ile karatasi vyema pamoja na ile memory card, kisha akafunika na mfuniko wake wa chini kwenye fimbo yake na kutoka zake nje akiwa ameishika. Unafanya nini ndani? Unaniacha tu mwenyewe wakati wewe ndo miguu yangu mimi? Freddy, nadhani nina kitu cha kukwambia. Kitu gani? Aisan alichokisema huenda ikawa ni kweli kabisa. Kama niligaidi ili Mr. Y angetaka hizi mali tu, si angeshatua wote na kuzichukua. Sasa kwa nini anataka sana karatasi za urithi? Sasa mimi ananunulia ni jamani? Na ni huu mdomo tu, similiki hata sindano kwenye nyumba. Anataka kutua kwa kuwa tulikuwa tunamfuatilia. Huenda alipata hofu tungeweza kuigundua siri yake, alijibu Madam Sue. Ila na huyu Brenda si atoe tu hizo karatasi za urithi jamani. Yaani mtu amekumbuka kila kitu isipokuwa karatasi za urithi tu, alihoji Uncle Freddy. Hata mwenyewe nashangaa ni kumbukumbu za aina gani hizo. Uncle Freddy, kama Mr. Y atakuwa ni mtu ambaye ni wa karibu yetu, unadhani kwamba atakuwa nani?
Karibu yetu? Kivipi? Yaani ametuzunguka? Litakuwa nili mistahili kile sijui Frank yule ambaye mara zote ni mdomo mdomo tu wa kampuni na kumtaka Brenda atoke pale alipo. Ah, sawa sasa tuende kwenye mission basi. We, yani hapo unitoi nakwambia. Mission hiyo imenifanya nikarushwa na gari mtaa wa 7 huko. Wewe hujaonja joto la jiwe wewe. Anenda tuimbe si mbali karibu. Tutakuona ng'ambo kule. Uncle Freddy aligeuza ulicha yake na Madam Sue naye aliingiza uoga na kumfuata tu kwa nyuma. Brenda huku mambo yalijipa na alikuwa akitapika bwana. Alimaliza kutapika na kuanza kuhesabu vidole vyake. Mungu wangu, ni mimba hii? Alijiambia na kuinuka kutoka uani kisha akaenda zake sebuleni huku akiwa anajipiga piga kichwani. Brenda, una kichaa wewe? Unawezaje kubeba mimba ya mtu ambaye amekulia babako? Alijipiga piga kichwani huku muda huo huo mlango ukiwa unagongwa. Akaenda kufungua na alikuwa ni mamake na Aisan Dr. Lulu. Uko sawa wewe? Mbona kama unaumwa? Hapana, siumwi. Alijibu Brenda na kuacha mlango wazi kisha akawa anatembea kivivu. Wewe mbona hivyo? Aliuliza tena Dr. Lulu ambaye ameingiza mifuko yake miwili ndani aliyotoka nayo sokoni baada ya kununua baadhi ya vitu avipendavyo mwanae Aisan. Aliweka jikoni na kumrudia Brenda. Hebu nipe mkono huo. Niko sawa Dr. Lulu, ni mimba tu. Alijibu Brenda. Mimba? Unamaanisha kwamba naenda kuitwa bibi? Hata sijui jamani. Lakini sitaki mtoto wangu anichukie kama ambavyo Aisan anakuchukia wewe. Hayo maneno yametoka wapi tena? Kwa nini mtoto wangu akuchukie? Aliuliza Dr. Lulu na Aisan naye ndo kipindi akiwa anarejea. Umeingiaje ndani kwangu? Hivi sindisha kuambia sitaki kuona mwanamke? Aliuliza Aisan aliyekuwa akimcharukia mamake kila wakati amuonapo tu basi hakuna amani. Dr. Lulu hakumjibu kitu. Toka nje ya nyumba yangu. Aisan, sitaki hiyo tabia yako, nishakwambia na ninakwambia tena. Awendo unayetakiwa unielewe na hicho kichwa chako kidogo hicho kisichokuwa na akili. Simtaki huyu mwanamke hapa. Kwa kosa gani? Kwa sababu yeye ni mke wa Mr. Y. Kwa sababu mume wake wewe ndo unatembelea miguu ya bandia, usisahau hilo. Na kwa sababu mtoto wake mimi ndo naitwa yatima. Mbona umalizi na hilo? Alihoji Brenda na Aisan hapo akatulia kidogo kisha akamuuliza Brenda. Unamaanisha ninaposema hivyo? Unajifanya uelewe chochote kile, si ndio? Niongee bila mamako? Akauliza Brenda. Kuna nini kwani? Akauliza Dr. Lulu ambaye sauti yake ilikuwa imeshapoa kwani pindi tu amuonapo Aisan na kumfokea kwake waga ni mpole sana. Na kuuliza niseme bila mamako? Amefanya nini kwani? Naye alihoji tena Dr. Lulu na Aisan alibaki kimya tu. Aisan ameua mtu? Brenda alishusha pumzi ndefu na kuweka zake mikono yake mbele. Ameua mtu Aisan. Umeanza kufuata nyayo za babako, si ndio? Aisan amemuua babangu. Hadi nashangaa sijui nitamwambiaje mwanangu kwamba babako ni muuaji. Amemuua babako Aisan. Dr. Lulu mtoto kwanza nizungu. Aisan aliwashwa kibao kimoja na mamake na kuuliza kama umeua mtu ananiambia nitulie mimi, eh? Alihoji na kumuongezea kingine hali iliyomfanya Brenda ashushe mikono yake baada ya uvumilivu kumshinda. Umemuua Mr. Modest? Aliuliza tena na Aisan alianza kujitetea. Dr. Lulu, ilikuwa ni kazi ndio nimelipwa. Alishushiwa kingine cha uso na Brenda alienda kumsogeza kisha akakaa mbele yake. Basi natosha, usimpige tena. Kwani hata nimempiga huyu mbwa? Aliuliza Dr. Lulu akiwa anatafuta amzibue na nini mwanae huyo. Nilikaa na aibu ya kubeba mimba yako huku kila mtu akijua kwamba nilibakwa. Chuo kizima vidole vyao vikiwa viko juu yangu, ila niliamini kwamba utakuwa ni mtoto mwema na bora, hivyo nilivumilia yote haya hadi ukatimiza miezi 9 nikakuzaa, kumbe nimezaa gaidi. Ningejua si ningenyofoa hiyo mimba na kizazi chote nibaki mgumba tu. Ni nini cha ambacho umeniletea duniani? Eh? Nini ambacho umeniletea duniani mimi? Tena unathubutu kusema mbele yangu umelipwa. Kwa hiyo unamaanisha kwamba umeua wengi zaidi ya Mr. Modest, ndio? Aisan alibaki kimya. Nazungumza naye mtoto nijibu. Aisan aligongwa na mtu kichwani aliokuwa umerushwa na mama yake. Mama bana, mimi mwenyewe sikutaka niwe hivi. Maisha yalinichangia haswa huyo mumeo ndo ambaye alikuwa ameanza kunifundisha shughuli hizo nikiwa na miaka 7 tu, tayari nilikuwa nishaoa watu zaidi ya wawili. What? Akauliza Dr. Lulu, na hilo jibu hata Brenda pia likamshtua na kumfanya atoke mbele ya Aisan, kisha kama amegeuka na kumtizama kisha akamuuliza kwa kurudia tena maneno yake. Umeua watu zaidi ya watatu ukiwa na umri wa miaka 7? Wote walikaa sasa chini na kuanza kuelezana yapi yaliyokuwa yametokea kutoka kwa Mr. Y alipokuwa amewatenganisha. Upande mwingine wa simulizi, naona uko vizuri sana Alexia. Mr. Y alizungumza akiwa ameketi kwenye kiti chake na kumpa mgongo Alexia. Ndio Mr. Y. Sasa nina kazi moja kwa ajili yako.
Nipo tayari Mr. Y. Alexia alichukua kibubu na kumuuliza, nimpe nani? Madam Sue. Hakikisha kila siku anakunywa kidonge kimoja kimoja. Ikiwezekanika mpe na huyo mpambe wake huyo dawa hii hapa. Utaiweka kwenye chai tu. Mpambe wake Uncle Freddy? Ndio, wote wape kwa sababu wana kiherere sana na sio wahusu. Alijibu Mr. Y na Alexia kama ametoa tu heshima na kuondoka pembeni mwa Mr. Y. Palikuwa na laptop ambayo ilikuwa imekonektiwa na kamera ambayo zipo katika nyumba ya Madam Sue. Napaswa kuweka sasa kamera na nyumbani kwenu pia ili nijue kipi ambacho kinaendelea. Mr. Y alivuta kinywaji chake kikali na kukibugia huku akiwa anatizama mlango alikokuwa ametokea Alexia. Alexia alifika nje na kuvaa vizuri kofia yake ilikuwa imemficha vizuri uso wake. Brenda, unadhani tumemalizana? Hapana, ndo kwanza shughuli inaanza. Mr. Y aliita Black na Mr. Y aligeuka. Wale vijana wetu wote waliokuwa wametekwa na Aisani tumeshawaua, hivyo uko salama sasa. Okay, alijibu Mr. Y. And make sure kama kuna mtu yeyote yule ambaye unahisia anaweza kupata taarifa zetu kupitia yeye, umuue, na yule Shark pia mkamate mlete hapa ili tumpunguze kelele Aisan. Black alitoa heshima na kuondoka. Uko wapi wewe? Aliuliza Madam Sue akiwa anamtizama Brenda ambaye alikuwa ofisini huko akiwa anawaza jambo. Bibi, hivi kwa mfano una mwanaume ambaye sio mzuri kabisa ni kitabia labda, lakini ndio ukawa unampenda mwenyewe sasa huyo. Utajenga familia naye kweli kwa kuishi pamoja labda na kumzalia? Mbaya kitabia? Tabia kama zipi kwanza? Maana mimi kuna tabia siwezi kabisa kuzivumilia eti. Kama tabia gani? Mwanaume ambaye anachovya mimi na yeye mwiko. Bora hata au ni jambazi hivi nitamvumilia. Kwa hiyo akiwa jambazi ni sawa tu. Hiyo tabia inaweza kubadilika, lakini umalaya hauwezekani, alijibu Madam Sue. Ah, alijibu Brenda. Haya, Aisa ni tabia gani hapo? Hamna, ni rafiki yangu tu kauliza, nikasema ngoja na mimi pia niulize maana nimeshindwa kumjibu. Nikakuulizaje? Ah, kama nilivyokuuliza tu hapa. Hebu rudia tena swali lako. Brenda alimtazama bibi yake na kutabasamu kisha akawa amepotezea kwa kumuuliza. Pochi yako iko wapi? Madam Sue alitizama pembeni yake na kumwambia, mbona hii hapa? Namaanisha Uncle Freddy ananichosha sana huyo. Yaani sasa hivi hata naona ananikomesha, yani maana kila mahali ni Madam Sue. Njoo nisukume, njoo nisukume. Mimi na roho ngumu, mara yangu imeng'ang'ana na mwili, yani ni kama sasa hivi nimekuwa mfanyakazi na yeye ndo boss yani. Kazi unayo. Maana na ulikuwa unamchezesha sana jamani. Haya, zamu yako sasa. Nakwambia yani haniiti chooni na bafuni tu. Ila angelikuwa ni wa kike huyo, hata chooni pia angeniita nikamtawaze huyo. Brenda kicheko chake kiliisha baada tu ya mlango kufunguliwa. Hello President. Aliingia ndani Alex akiwa anatabasamu. Mfuate nini hapa? Madam Sue alikuwa ni wa mwanzo kuuliza swali. Nimekuja kazini. Kazi gani? Huna kazi hapa. Hapana Madam Sue, Alex bado ni sekretari wangu. Karibu. Brenda aliinuka na kumpatia mkono Alexia ambaye hakutegemea hilo, alijua kwamba litaanza vagi ili amzibue kisawasawa. Siku Alexia akija mbele yako usiwe na hasira juu yake. Yaani hata akitaka kuanza ugomvi usikubali kwa namna yote ile, kwani atahitaji hilo. Alikuwa ni maneno ya mtaalamu Aisan ambaye alimrejea Belinda pindi tu alipokuwa amempatia Alexia machoni mwake. Una wazimu wewe. Sekretari gani? Na wanani? Tena naomba nikukumbushe, hii kampuni kabla haijawa babako ilikuwa ni yangu, nina mamlaka ya kumkubali na kumkataa yeyote yule. Simtaki huyo hapa. We binti, mfuate mamako Suzani. Nini? Mama yangu? Unamfahamu mama yangu? Akauliza Alexia akiwa anashangaa taarifa hizo. Oh yes, Suzani mama yako na sio wala sio mama yangu mimi. Ila bahati mbaya Mr. Modest sio babako, ni babangu mimi. Babako wewe ni Mr. Sajadi. Mama yangu, baba yangu, bora mnanichanganya. Brenda na Madam Sue walitazamana na kugundua Alexia hafahamu chochote kile kupitia hayo waliokuwa wanamwambia. Uko wapi wewe? Mimi niko hapo kono uliniambia. Nimekuona niko kwa nyuma kidogo hapa. Alijibu Sharuki akiwa anampungia mkono ili avuke barabara na kumfuata, ila ghafla ilipita gari jeusi na kusimama mbele ya Sharuk, kisha alipoondoka Sharuki hakuwepo tena ile eneo. Sharuk aliita hisani akili kifunguka na kuanza kufukuza lile gari kwa miguu, ila mbio zake hazikuweza kufua dafu. Location yake, location yake, akarudia rudia maneno yake huku akiwa anatafuta namna ya kumpata Sharuki na kukimbilia gari lake. Simu ya Sharuki ilitupwa nje na ndio ingeweza kumsaidia Aisan kuweza kumpata. Alishangaa location inaishia karibu tena pale alipo. Ah shit. Alipiga mguu wake chini kwa nguvu na kushindwa kujua afanye nini tena ili kumpata Sharuk. Ila hapo hapo akili zilimjaza Brenda. Brenda. Alimpigia simu akihisi na yeye pia hatakuwa salama. Uko wapi?
Ofisini, alijibu Brenda. Toka hapo nenda chooni na ujifungie hadi nitakapokuwa nimekuja. Wacha simu yako hapo ofisini. Hebu fanya haraka sana. Kuna nini? Nimesema fanya haraka, acha simu, nenda chooni kajifiche. Brenda aliacha simu yake kama alivyokuwa ameambiwa na kutoka ofisini kwake akielekea chooni fasta fasta. Akiwa njiani alimkumbuka mama yake. Oh God. Alimpigia simu Dr. Lulu ambaye alikuwa ndani ya chumba cha operation na simu ikiwa ofisini kwake mezani. Alipiga zaidi ya mara tano, alipoona haipokelewi aligeuza gari ili kuelekea hospitali kwenyewe. Alifika haraka haraka na muda huo Dr. Lulu alikuwa ameshamaliza operation. Alitizama simu yake baada ya kufika ofisini na kukuta missed call za kutosha. Kuna missed call 17. Akiwa anataka kupiga Aisan alizama ndani saa hizo hizo. Kuna nini? Mr. Y ameshamteka Sharuk, twende. Mungu wangu. Na vipi kuhusu Brenda? Nishamwambia jifiche, acha simu hapo twende. Alijibu Aisan akiukamata mkono mamake na mbio mbio akaondoka huku akiwa anapambana na dokta mmoja hivi ambaye alikuwa amevaa maski pamoja na miwani meusi katika harakati zao. Samani, aliomba radhi Dr. Lulu huku akiwa mbio mbio na mwanae. Yule dokta alitengeneza vizuri maski yake na kugeuka akiwatizama. Umeniwahi tu kwa sekunde kadhaa, una bahati sana. Yule hakuwa dokta bali alikuwa ni Mr. Y ambaye alikuwa amepanga kuja kumchukua Dr. Lulu mwenyewe baada ya kumtuma kijana wake kwenda kumchukua Sharok. Najua Brenda siwezi kumpata kwa kuwa unamwekea umakini sana, ila sidhani kama itakuwa hivyo kwa mama yako pia. Dr. Lulu amefika nje na mwanae walikuwa wameshikana mkono, wote walisimama kwa mara moja na kugeuka wakitizama mlango aliokuwa ametokea hospitali kama vile waliona kitu fulani hivi. Mr. Y, walisema kwa pamoja na kila mtu alitoa silaha yake. Mama, umetolea wapi hiyo? Alishangaa Isan ambaye alikuwa anaiweka ya kwake sawa kwa ajili ya kufyatua, na Dr. Lulu aliweka yake hivyo hivyo. Nilikuwa nikimsubiri huyu mbwa kwa zaidi ya miaka 20. Unadhani kwamba sijajiandaa? Alihoji Dr. Lulu. Na wote walificha silaha zao kisha wakarudi tena ndani ya hospitali kumsakanya Mr. Y. Ila walipishana naye tena kwa mara nyingine akiwa anamtoa mgonjwa nje haraka haraka na ila walipishana naye tena kwa mara nyingine akiwa anamtoa mgonjwa nje haraka haraka na madokta wengine ili kumhamisha hospitali ya juu zaidi. Alitoa karatasi kimoja chenye stick notes yake na kuweka juu ya gari la Aisan kwenye kioo na kutokomea pale. Aisan mamake wakarudi baada ya kumpekua ipasavyo, lakini wakamkosa. Walikutana na stick note yenye mdoli aliyekuwa anacheka na waligundua kwamba sasa waliokuwa wamemuona ni Mr. Y kabisa, bila shaka na yuko hai. Ni yeye, alizungumza wa mwanzo wa Aisan. Nilijua tu akufia kule ndani baada tu ya kukosa mwili wake. Na Dr. Lulu alimalizia hilo. Kwa kuwa yuko hai tutampata tu, ila ninachojiuliza anataka nini kwenye huo urithi? Lazima kutakuwa kuna siri yake tu kubwa na nzito sana. Wewe niamini mimi. Mr. Y alitoa maski yake pamoja na miwani yake kisha akawa anapiga mluzi. Sio kwamba hamnifahamu. Mnanifahamu ila sio kwa macho haya. Alijipongeza na kuchukua lensi yake ya jicho kisha akaiweka ili kuficha hilo jicho lake moja ambalo ni bovu. Hapa nimembakiza profesa. Napaswa kumalizana naye na baada ya hapo kuna kuwa hakuna yeyote anayeweza kunielezea mimi. Alexia, oh binti yangu. Suzani alimkimbilia mwanae baada tu ya kumtia machoni. Alexia alimtoa na kumuuliza, inawezekanaje ukawa ni mamangu? Ilikuwaje yani? Akahoji Alexia. Ni story ndefu sana binti yangu, ila Brenda ndio chanzo mimi kutelekeza wewe. Brenda na mamake ndo anapaswa kulipia hili swala. Kivipi? Suzani alianza kumuelezea mwanae namna jinsi ambavyo mamake na Brenda alikuwa ni rafiki kindakindaki wa baba yake. Mwisho Vivian ambaye ni mama yake na Brenda alipendana sana na Modest, kijana wa kitajiri, na mwishowe wakaweka wazi mapenzi yao, huku mama yake na Brenda akimwombea kazi Sajadi, kwani alikuwa ni kijana tu wa mtaani mwenye cheti cha udereva. Modesta alikuwa anahitaji kumuoa Vivian kwa haraka sana, ila Vivian alikataa na kumwomba Modesta avumilie hadi amalize chuo. Hapo ndipo Sajadi alipokuwa amepata akili ya kumtaka Susan awe karibu na Modesta ili waweze kuzichukua mali, kwani Vivian alijifanya hahitaji hizo mali. Plan ilianza na mwisho Sajidi alimlewesha Mr. Modest kisha akampeleka Susan pale na kulala naye hapo hapo. Alimpigia simu Vivian na kumhitaji aende. Vivian alifika na kuwafumania Mr. Modest alikuwa amelewa sana, hivyo alishindwa hata kumfuata Vivian. Baadaye Vivian alikutana na Sajadi huku akimwambia kwamba ameamua kumsamehe Modesta na wafunge ndoa kwani yeye ni mjamzito tayari. Habari hizo zilimfanya Sajadi aone kabisa mpango wake unakwenda kufeli, hivyo alichokifanya ni kumlewesha pia Vivian na kumfanya mateka. Wakati huo Madam Sue alipamba moto na kusema kwamba hahitaji kumuona mwanae na mwanamke mwingine yote isipokuwa Vivian tu. Wakiwapo katika process ya kumua Vivian ili Madam Sue asimsumbue Susan baada ya kuona Wakati wapo katika process ya kumua Vivian ili Madam Sue asimsumbue Susan.
Baada ya kuona mwili wake basi Susan naye alijigundua kwamba ni mjamzito na mimba hiyo ilikuwa ni ya Sajad, kwani siku ile hakuweza kufanya mapenzi na Modest, japo Modesta hakuwa na kumbukumbu hiyo. Kutokana na usumbufu wa Madam Sue, walijua tu lazima Madam Sue atamtaka mtoto na kumpima DNA, hivyo walimwacha Vivian hai hadi atakapojifungua wamchukue mtoto. Hivyo ndivyo ilivyokuwa imetokea mwanangu. Kwa hiyo mali zote hizi zinapaswa kuwa zako kwa sababu Brenda. Hivyo ndivyo ilivyotokea mwanangu. Kwa hiyo mali zote hizi zinapaswa kuwa zako kwa sababu Brenda aliwishi upendo mama yako. Suzani alimalizia akimuelezea mwanae ambaye na yeye pia kichwa chake ni boga kama mama yake tu, na aliona kweli mali za Brenda ni haki yake yeye. Ni kweli mama, mali hizi ni haki yangu kwa sababu Brenda aliwishi upendo wa baba na mama yangu, na mimi ni haki yangu kuishi katika mali zake. Ndio binti yangu, nilijua tu utachukua akili zangu wewe. Suzani alimsifia Lexi aliyekuwa amepandisha nyongo na sumu zaidi juu ya Brenda. Bana. Profesa aliita Sajadi aliyekuwa amefika chuoni pale kuonana naye. We nani? Akauliza profesa, na Sajadi alitabasamu kisha akaongeza hatua kumsogelea karibu zaidi profesa ambaye alikuwa ameshatengeneza miwani yake vizuri kutizama. Alishtuka na kuanza kukimbia huku naye Sajadi akiongeza hatua zake vile vile. Kuna kitu nilikuwa nataka kutizama lakini hata sikumbuki tena jamani. Madam Sue aligonga gonga kichwa chake. Vipi Madam Sue? Aliuliza Uncle Freddy ambaye alikuwa amekuja akiwa na wheelchair yake anaisukuma huku akiwa ameweka apple lake kwenye mapaja yake. Kuna kitu nilipaswa kukiangalia lakini sikumbuki tena ni kitu gani hata. Haya, na mimi ni nani kabla hujaanza kuniita mwizi bure hapa? We nawe, yani uishiwagi vituko tu, aliuliza Madam Sue. Ulitaka kuangalia nini sasa? Mbona huna hata tamthilia unayoifuatilia wewe? Ndo sikumbuki sasa, ila nachojua ni kitu cha maana, alijibu Madam Sue akiwa anapiga piga fimbo yake chini, na kitu ambacho alikuwa anataka kukitazama ni ile memory card ambayo iko ndani ya karatasi za urithi ambazo zipo ndani ya fimbo yake. Dr. Lulu alizama ndani ya vyoo vya wanawake na hakuweza kumkuta Brenda. Hayupo. Hayupo? Akauliza Aisan kwa sauti ya juu kiasi. Hayupoje? Aliuliza na kuingia yeye mwenyewe huko lakini alimkosa. Au tumpigie simu? Akauliza Dr. Lulu, na alipokuwa mjisacha aligundua simu, aliambiwa aache. Nilimwambia kwamba simu aache pia. Brenda alipiga kelele kwa sauti na sauti ya mwanaume pia ikasikika. Brenda, aliita Aisan akiwa anakimbilia choo cha wanaume alipokuwa amesikia kelele zake. Alifika na kukutana na Brenda akiwa anamtizama mfanyakazi wake aliyekuwa anarudishia mzigo wake kwenye suruali. Aisan alisimama mbele yake na kumtoa nje. Unafanya nini huko kwa wanaume? Si uliniambia nijifiche chooni? Sasa ndo uende kwa wanaume? Ndio maana ningeenda kwa wanawake angenidaka haraka. Alafu mbona umechukua muda mrefu sana hivyo ndo unakuja sasa hivi ili saa karibia liishe? Nilikuwa nimemfuata mama kwanza, alijibu Aisan Dr. Lulu aliyependa sana namna jinsi Aisan anavyomuita mama pindi alipokuwa anaongea na watu, ila alipomuita yeye humuita kwa jina lake tu Dr. Lulu. Huku mara chache sana ndo akimuita mama. Twendeni. Tunaenda wapi? Alafu kulikuwa na nini? Alihoji Brenda akiwa anavuta mkono wa Dr. Lulu. Wewe twende. Alafu zile kelele zote za nini? Au likitu likubwa alafu jeusi ti. Alijibu Brenda, na jibu hilo Aisan alilisikia na likamfanya asimame. Brenda naye na Dr. Lulu akasimama. Kuna nini? Akauliza Brenda. Kwa hiyo unalitaka hilo likubwa na leusi ti, si ndio? Ni nini? Alihoji Brenda akiwa hata hakutilia maanani alichokuwa akizungumza sekunde chache zilizopita. Aisan alibaki kwa mtizamo na Brenda hakuwa anaelewa. Kuna nini? Alimuuliza Dr. Lulu akijaribu kuangalia angalia nyuma. Aisan alimtizama tu na kugeuka kuendelea na safari zake, ila kauli ya Brenda ilimfanya akakumbuka stori zilizokuwa zikipigwa na wanawake wawili. Mwenzangu kukutana na likitu likubwa alafu leusi ti, we yani alo, we mwenzangu yani ukutana na likitu likubwa alafu leusi ti, we alo, yani wale wanaume wanalaza yao bana wewe. Ni kweli kabisa, alafu wanajuaga shughuli yao. Hayo ndio maneno yaliyokuwa kimchanganya Aisan akiunganisha na maneno aliyokuwa amesema Brenda. Kilitokea nini? Aliuliza Afisa Tilia aliyekuwa amefika eneo la tukio baada ya kupatikanika kwa habari za kifo cha profesa mmoja ndani ya eneo la chuo. Umekagua kamera? Ndio, tunazidi kukagua Afisa Tilia. Hakikisha kwamba hamwachi chochote kile nyuma kama ushahidi, alisisitiza Ofisa Tilia na kumfuata profesa mwenzake. Una chochote kile cha kutuambia unachohisi kwamba kitatusaidia? Zaidi ya hayo niliyoyatoa sidhani kwa kweli, maana mimi niliingia tu ofisini kwake kwenda kumwomba chaji ya PC kwa sababu za kwetu zina share, yangu imeharibika ni kama wiki moja hivi. Nikamkuta kama amekata shingo hivyo na macho yalikuwa yametolewa na kucha zilikuwa zimenyofolewa nyofolewa. Kwa hizi wiki mbili tatu labda uliona kitu chochote kile cha ajabu kutoka kwake? Aliulizwa tena. Hapana, ila alikuwa akitembelewa sana na wageni mara kwa mara.
Wakati sio tabia yake kabisa. Kuna sura mpya tatu ambazo zilikuwa zimekuja ndani ya wiki hizo ulizosemea wewe. Wawili wanawake, mmoja alikuwa ni mwanaume ambaye nilimuona leo pia kabla mauti hajamkuta profesa. Kuna kuwaga na kamera labda ndani ya ofisi yake? Hapana. Ofisa Tilia, kuna kitu ambacho tumekiona hapa kwenye kamera. Aliongezewa na ilikuwa ni picha ya mwanamke yule aliyekuwa ameuawa pembeni tu mwa chumba cha alichokuwa anaishi Dr. Lulu, wakiwa hawamfahamu jina wala kama ni mdogo wake wa kike na Mr. Y. Embu muoneshe huyo hapa. Profesa kutoa maelezo alionyeshwa ile picha. Ndio huyu alikuwa amekuja wa kwanza, na wiki iliyofuata kama Alhamisi hivi au Ijumaa kwenye saa 10 jioni alikuja mwingine pia. Embu angalia hiyo. Ofisa Tilia alitoa agizo na ilifanywa hivyo. Aliguna afande aliyekuwa akikagua kamera na kumtizama Ofisa Tilia. Kuna nini? Alimuonyesha na ilikuwa ni sura ya Dr. Lulu. Ni huyu? Ndio, ni huyu hapa. Na alipokuwa ameondoka alikuja sasa leo mmoja hivyo kama jambazi jambazi, sio jambazi yani, hata sikumuelewa vizuri. Alikuwa amevaa miwani hivi na mask, na profesa alikuwa akimkimbia kwa kupiga hatua kubwa kubwa. Mimi nidhani mdeni wako aliniambia kwamba kuna mtu atakuja leo anamdai hivyo atamkimbia, alijibu profesa. Ilikuwa saa ngapi hiyo? Aliulizwa tena. Hii hapa nimeipata. Waliona mtu kweli akiwa amevalia koti kubwa, miwani na maski juu. Aliingia ndani kwa dakika takriban 5, alitoka na hakutoka akiwa na maski wala miwani. Aligeuka akitazama nyuma akiwa anatabasamu. Vuta karibu ya sura. Sura ilivutwa karibu na ilikuwa ni sura ya Sajadi. Sajadi? Alishangaa Ofisa Tilia kwa namna Sajadi alivyokuwa anawezaje kufanya tukio la kutisha vile. Kamera nayo ilikatia hapo ikaanza kuonyesha mchele mchele. Embu rewind. Ofisa Tilia aliomba irudishwe ili ajithibitishe kama kweli ni Sajadi. Umetoka wapi? Aliulizwa Sajadi na Susan ambaye alikuwa akimsubiria kwa hamu kumpa taarifa za ujio wa mtoto wao. Nilianza kuzunguka zunguka huko. Wewe hukomie. Si ulitekwa tu wiki zilizokuwa zimeisha hapa na kina Madam Su, bado tu unakitembeza, si ndio? Kwa hiyo nikae ndani kwa sababu nilitekwa, sio? Aliuliza tena Sajadi akiwa anampita mkewe Susan. Aliona damu kwenye nguo zake alizokuwa amezivaa. Hizo damu umetolea wapi? Alimuuliza Sajadi aliyekuwa amestopisha hatua zake na kushtuka, kisha akigeuka kama mtu ambaye naye alikuwa anauliza. Damu zipi? Ziko wapi? Susan alimsogelea na kumuonyesha. Hizi hapa. Alijishika kujipangusa pangusa, ama damu hapa. Itakuwa tu niko kwenye miti miti huko nilikokuwa napita, labda miti itakuwa iliniachia utomvu. Yaani ina maana mimi sijui damu, si ndio? Na utomvu kwenye miti sijui. Hebu niache kwanza. Shughulika na yako. Mpaka muda huu hata kuwasha jiko tu hujawasha, kazi kuniangaza kulikagua kagua tu hapa. Sajadi aliingia ndani na alipokuwa amefunga tu mlango moja kwa moja alipanda juu ya kabati na kutoa begi lake la nguo. Alifungua kabati na kutoa ufunguo mfukoni mwake, kisha akawa amefungua drawer iliyopo ndani ya kabati lile. Aliziweka hapo ndani ya begi huku akiwa anautizama mlango wa kuingilia ndani. Akaelekea kwenye dressing table ya Susan na kubeba nako vitu vyake vyote vya thamani, akaviweka kwenye begi lake, kisha akafungua dirisha kwa kulipandisha juu na kuchomokea huko nje. Susan yeye alikuwa jikoni akiloweka samaki ili aweze kumpikia Sajadi. Huyu naye kaja na kunisema tu hadi nimesahau kumwambia kwamba mtoto alikuwa yuko hapa. Susan aliamua kumfuata chumbani ili akampe taarifa zile. Alifungua mlango na macho yake moja kwa moja alitoa kwenye dressing table ilikuwa iko wazi. Alielekea pale akutana hata na pini yake ya kichwani. Alivuta drawer nzima na kutoa nje akiwa kama haamini vyani. Na drawer ilidondoka chini ikiwa nyeupe pe. Sajadi aliita akigeuka na kutazama washirumu, huenda ameenda huko, ila alipokuwa amefika palikuwa patupu. Akiwa anarudi alikutana na kabati la nguo nalo likiwa liko wazi, na aligundua nguo baadhi za Sajadi hazipo. Alipokuwa amepiga macho yake kwenye drawer ambayo Sajadi alimshauri wao wanahifadhi hela, nayo ilikuwa nyeupe. Susan aliishiwa nguvu na kujikuta akiwa anakaa chini. Akiwa pale nje vilisikika ving'ora vya polisi vilivyokuwa vimeweza kumshtua, na alipounganisha matukio yake na ile damu aliyokuwa amepata kuiona kwa Sajadi ya kwamba Sajadi huenda kashaua mtu. Akiwa ameamka ili ajiandae kuchoropoka pale ndani, nyumba ilikuwa imeshazungukwa na polisi na alikuwa anapaswa kujisalimisha kabla hatua nyingine zichukuliwa zaidi. Susan alitoka nje akiwa ameweka mikono yake juu huku akiwa anaonyesha kuchoka kweli kweli. Akili, mwili na roho kabisa. Alisimama. Aliamrishwa kusimama, silaha zikiwa zinamuelekea yeye, na alisimama. Geuka. Susan alifanya hivyo. Piga magoti, mikono ikiwa iko juu hivyo hivyo. Susan alitii kila alichokuwa anaambiwa na mwishowe aliwekwa chini ya ulinzi. Yuko wapi Sajadi? Sifahamu. Afande, mpeleke kwenye gari, ataenda kutoa maelezo ya kutosha kituoni.
Susan alibebwa wangu wangu hadi kituo cha polisi. Huko nako alikutana na habari ya kutoweka kwa Dr. Lulu, ikiwa mara ya mwisho alionekana na Aisan. Alichekelea Ofisa Tidia na kuona ni nafasi nyingine tena ameipata yeye kumkomesha Aisan. Andaa kikosi, tunaenda kumkamata aliyemtorosha muuaji. Muuaji? Kwani Dr. Lulu kaua au alionekanika tu yeye ni mmoja kati waliokuwa wamemtembelea profesa? Akaropoka afande mmoja na mwenzake akamfinyia chini kwa chini. Alitoa heshima na kuomba samahani kisha akawa ametoka kwenda kuandaa kikosi kama walivyokuwa wameambiwa na Ofisa Tidia. Well. Aisan, ni vyema mwa kabisa kipenzi chako. Kwa maana nawe nitakupeleka Marekani kama nilivyompeleka mwenzako. Ami bana sitaki. Ni nyumba gani hili? Brenda alikuwa amepiga miguu yake chini ndani ya jumba kuukuu la zamani na alionekanika kuwa na fanja za kizamani sana. Yaani maisha yako hii hapo hatarini unaanza kuchagua nyumba ya kuishi kweli? Eh? Hamisi pataki hapo bwana, nishasema. Mwishowe alisha kuguna tu na kufyonza. Mama, hii ndio nyumba pekee ambayo nina uhakika Mr. Y hawezi kuifikiria kichwani mwake hata mara moja. Hii nyumba ndo ambayo mara ya kwanza kabisa alituleta hapa. Kwa hiyo mtakaa hapa. Atakana nani? Mimi sikai nyumba hivi, hujanielewa au? Brenda naye akadakia huko juu kwa juu. Mimi naenda kumtafuta Sharuke. Nione kama naweza kumpata. Watu wote nina uhakika Mr. Y hawezi kabisa kuwagusa isipokuwa na nyeto. Haina shida, alijibu Dr. Lulu. Wakati narudi nitawarudia na chakula. Msitoke kwenda pote pale, la msifungue geti la mbele kabisa. Sawa. Aisani alianza mwendo na Brenda naye aliokota pochi yake na kuanza kumfuata nyuma. Wewe unaenda wapi? Huko huko nakoenda wewe. Kama umenichoka naenda kwetu, alijibu Brenda. Hivi unajua tupo katika hali gani wewe mdau? Upo katika hali gani na nani? Nimesema sikai nyumba ya kichokora mimi namna hii, alijibu Brenda na kuongoza safari. Aisani alinyosha mkono wake akitaka kumvuta nyuma na mamake alimwahi na kumshika kabla hajamshika. Ana mimba na wewe mbembeleze tu, simpeleke peleke sivyo. Alizungumza Dr. Lulu kwa sauti ya chini kisha akasema kwa sauti ya juu. Yaani naona mimi kizindo nacho kwenye hili jumba la machokolani jifie tu huku mwenyewe. Haya, mke na mume kwa heri. Brenda alipunguza mwendo kidogo baada ya kuyasikia maneno yale kutoka Dr. Lulu, ila hayakumfanya aache kutoka nje ya mlango. Si unamuona katoka eh? Aliuliza Aisan akiwa anachoma bastola yake, kwani anajua komesha yake ndio hiyo tu. Mama yake alimpiga mkono wake. Hebu acha ujinga na ujue ana mimba, vitu vingine hafanyi kwa akili yake wewe. Weka mbembeleze tu kidogo, atarudi tu ndani ukitumia force hapa. Ese akitoroka huyu na kuambia hutakuja kumpata tena. Aisani alimuelewa mama yake na kuweka silaha yake nyuma. Akamfuata Brenda ambaye alikuwa ameegemea ukuta akisubiria mlango wa nyuma tu Aisani aufungue ili waondoke wote. Mke wangu kipenzi, alimuita jina ambalo hakuwahi kabisa kumuita hata mara moja. Hadi kumfanya Brenda ashtuke na kuacha kuegemea ukuta. Akasema akimtazama vyema. Alimsogelea na kumbusu kwenye paji la uso kwa sekunde kadhaa. Haya, niambie nikirudi nikuletee nini wewe na mtoto wetu mdogo? Chocolate, alijibu Brenda bila hata kufikiria. Wow, nitawaletea kubwa sana. Haya, nenda ndani pale ukae na mama na kuja muda sio mrefu, sawa eh? Sawa, alijibu Brenda tena kiulaini kabisa yani. Na akaongezewa busu jingine la karibu na lipsi zake. Brenda akapanda ngazi mbili zilizokuwa ziko pale huku Aisan akimshika mkono. Narudi sasa hivi, sawa eh? Sawa, alijibu Brenda. Dr. Lulu alitikisa kichwa chake. Huyu hata kayazidi maharage ya Mbeya bwana. Yaani sijui maharage gani haya, yaani sekunde tu jamani. Hapana kwa kweli. Mr. Y alitoa tamko hilo Susan baada ya kuona tu nguo za Mr. Y akiwa anaingia ndani ya chuo. Unamfahamu? Aliulizwa na askari ambaye alikuwa akimhoji. Namfahamu kwa jina hilo la Mr. Y, ni rafiki yake na Sajadi, alijibu Susan. Sajadi alishawahi kukukutanisha na yeye hata mara moja, yani mkao watatu wewe Sajadi pamoja na Mr. Y? Hapana, labda kwenye simu tu. Kwani kimetokea nini? Alihoji zaidi Susan. Wewe tizama tu. Iliplayiwa hadi pale alipokuwa anaonekana Mr. Y akitoka na alipoigeukia kamera alikuwa ni Sajadi. Mungu wangu, ni nani? Akauliza akimtizama afande ni kama hajaelewa hivi. Sajadi? Hapana, Sajadi hawezi kuwa Mr. Y. Hawezi kuwa bana. Ni uongo, ni uongo. Umeishi niambie Sajadi yuko wapi, ila ukweli ni kwamba sifahamu alipo mimi mwenyewe, kwanza kaniibia. Lakini alianza kukumbuka baadhi ya matukio. Siku ile nilimwambia yeye tu kwamba naenda kwa yule mwanamke ambaye alikuwa akimfahamu Alexia ni nani, na nilimkuta mtu pale ndani na akasema hawapo tena, ila mwishowe tuligundua kwamba walikuwa wameuawa. Alionyesha video ya namna jinsi tulivyokuwa tukiongea siku ile pale. Mbona Mr. Y ana namba zangu na hajawahi kabisa kunipigia? Inaweza ikawa ni kweli Mr. Y ni Sajadi. Ainiingia kliniki kabisa.
Kama ingelikuwa ni yeye ndo Mr. Y, angeruhusuje kutekwa kwake yani? Au anatuchezea mchezo? Alikuwa anajiuliza na askari alibaki kimya tu akiwa anamsikiliza tunaona jinsi ambavyo alikuwa anajimoya moya tu na maswali yake mwenyewe. Afande, nahisi kuna kitu hakiko sawa. Huyu hawezi kuwa Sajadi bwana. Sajadi? Alinyamaza baada ya kukumbuka hata swala la kasino pia Sajadi ndo aliyeleta na habari za Mr. Y kutaka kuwa na hisa pale ni Sajadi huyo huyo alikuwa ameleta. Alizidi kuchanganyikiwa zaidi akiwa na kumbukumbu ya kwamba hajawahi kusimama sehemu moja na Mr. Y kisha Sajadi akawepo. Au kweli ni yeye? Alimuuliza afande akimtizama. Asilimesha tambua kwa nini anavaga maski huyu mbwa na kutumia kifaa cha kubadilisha sauti. Ni kwa sababu anafahamu ya kwamba tunamjua, na kama sio yeye kwa nini akimbie? Kwa nini abebe kila kitu na kutoroka? Afande, nitakupeleka kwenye maficho yake yote ninayoyafahamu juu ya huyu mbwa. Amenitesa sana na mitego yake ya kijinga jinga tu, sasa habari yake imeishia hapo. Wakati huo naye Sajadi alikuwa yuko ndani ya gari akiwa amevaa miwani yake akipiga miluzi taratibu tu na kuonekanika akikatiza katikati ya kijipoli kuelekea nje kabisa ya mji. Alivuta chupa yake ya kinywaji kikali akajitupia na kujipongeza kwa kazi yake aliyokuwa ameifanya. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuwa nami katika sehemu ya 8, itakuwa ni sehemu ya mwisho ya simulizi yetu. Hapo utapata kujua mbivu na mbichi kwamba nini alikuwa nani na mwisho wake ulikuwa ni nini. Salum Rashid Ramadhani ndo mtunzi wa simulizi yetu, director wenu kutoka Simulizi Mix ndo ambaye anakusimulia. Usikose sehemu inayofuata kujua nini kilijiri zaidi. Tukutane huko. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 8 na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Gaidi Mwenye Moyo Wangu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 7 ni pale ambapo Suzani alikuwa anapewa ushahidi na maskari kwamba Sajadi ndo huyo anayesemekana kuwa ni Mr. Y. Baada ya Suzani kujiuliza maswali mengi sana akasema, au kweli ni yeye? Alimuuliza Afande akiwa anamtizama. Asa nimeshatambua ni kwa nini anavaga maski huyo mbwa na kutumia kifaa cha kubadilisha sauti. Ni kwa sababu anafahamu ya kwamba tunamjua, na kama sio yeye kwa nini akimbie? Kwa nini abebe kila kitu na kutoroka? Afande, nitakupeleka kwenye maficho yake yote ninayofahamu juu ya huyu mbwa. Amenitesa sana na mitego yake ya kijinga jinga, sasa habari yake imeishia hapo. Wakati huo naye Sajadi mwenyewe alikuwa yuko ndani ya gari akiwa amevaa miwani yake akiwa anapiga miluzi taratibu tu na kuonekanika akiwa anakatiza katikati ya kijipoli kuelekea nje kabisa ya mji. Alivuta chupa ya kinywaji kikali akajitupia akijipongeza kwa kazi yake aliyoifanya kwa uzuri sana. Kilichoendelea msikilizaji, basi nitakujuza kwa uzuri sana katika sehemu ya 8 na ya mwisho, Gaidi Mwenye Moyo Wangu. Mtunzi ni Salum Rashid Ramadhan, na kutoka kwa bibia huyu tutakuwa na simulizi nyingine mpya inayokwenda kwa jina la Iko Wapi Huruma Yako Ewe Mama Yangu. Ni simulizi moja ya kusisimua kweli kweli msikilizaji. Tutakuwa huko baada ya kumaliza tu simulizi ya Gaidi Mwenye Moyo Wangu. Tutaendelea moja kwa moja na bibia Salum Rashid Ramadhani katika burudani ya kusisimua kweli kweli, inayokwenda kwa jina la Iko Wapi Huruma Yako Ewe Mama Yangu. Mimi director wewe nitakuwa niko nyuma ya mic kama kawaida, Simulizi Mix kwenye mitambo Android application S Mix Up, na kuna ipata simulizi hiyo sasa hivi iko inapatikana mpaka mwisho huko ndani. Lakini pia YouTube channel Simulizi Mix. Ukitaka kucheck kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Twende tujue nini kilichoendelea msikilizaji. Mambo yalikuwa ifuatavyo. Sijaondoka patupo kabisa. Kwa hiyo basi mchezo. Alitazama begi lake lenye pesa kibao pamoja na vitu vya dhahabu, na hilo ndilo alilokuwa anajisifia nalo. Napaswa kuondoka kwenda mbali kabisa kabla Mr. Y hajanikamata na kuniua. Tutamjua tu Mr. Y ni nani, si tuendelee tu jamani. Maana huyu mwenyewe kuitwa Sajadi anafikiria kwamba anaogopa kukamatwa na Mr. Y kuna kumuua. Mr. Y naye alikuwa ameshika kichwa cha Sherlock alichokuwa amekwisha kukikata na kumkabidhi Black. Utakifunga vizuri alafu upeleke huu ujumbe kwenye address hapa. Alimpatia anwani kisha kama ameondoka kwenda kunawa mikono yake na kuisafisha damu ya Sherlock. Mlikuwa puzi sana nyinyi watoto. Yaani nimewalea mwenyewe, nimewakuza mimi mwenyewe, halafu mnataka kunizidi akili kweli? Kitu ambacho hamfahamu ni kwamba hata hizo kazi za uuaji zenye mimi ndo ambaye nilikuwa ninawapatia. Pamoja na hii hapa kazi ya kumabaki na Brenda. Aisan akiwa njiani alishangaa kupiga king'ola cha polisi na ilimpasa asimame na kupaki gari lake pembeni. Kuna nini? Alijiuliza akitazama kioo chake cha nje. Alipokuwa amemuona tu Tilia alicheka kidogo na kuinuka kutoka kwenye gari lake akiwa amejisalimisha. Tilia alifika na kumvaa kwa kumsukuma kwenye gari kisha akawa amemweka mikono yake nyuma na kumfunga pingu. Taratibu ofisa. Aliomba Aisan afanywe taratibu na askari wenzake walishangaa kwa nini anakuwa anamfanyia hivyo yote Aisan.
Hivi ina maana kikosi chote hichi hapa ilikuwa ni kuja kumkamata tu huyu mtu mmoja? Aisani alifika kituo cha polisi na kuketishwa chini kwa nguvu. Hivi kuna shida gani? Mbona kama unatumia mabavu sana? Kwanza umenileta bila kuniambia nina kosa gani? Hilo ni kosa kisheria. Pili, nilishajisalimisha tu mimi mwenyewe, ila bado ukatumia nguvu kuniweka pingu na kunifikisha hapa. Au unajifanya una mdomo na unajua sana sheria wewe, si ndio? Sasa tuone hiyo sheria yako itakusaidia kwenye kosa lako. Alijibu Ofisa Tilia huku akiwa anamuinua na kumshika shati mzobe mzobe hadi kwenye chumba cha mahojiano. Nitakuuliza swali moja tu na sitakuuliza mara mbili. Aliokota korona kumsogelea Aisani akiwa ameshaliweka kwenye vidole vyake. Dr. Lulu yuko wapi? Samahani, mimi nina mahusiano gani na Dr. Lulu hadi nifahamu mahali alipo? Aliuliza Aisani na alishwa kubanwa kwa nguvu kweli kweli. Aisani alibaki akiwa anamtazama Ofisa Tilia tu ambaye alikuwa ameona kama hajambana ipasavyo, ndio maana hapigi kelele wala hata kutikisika popote pale. Alionekana kucha moja ya Aisani hata alishtuka kwa nini hakupanga kulifanya hilo. Uongee yuko wapi Dr. Lulu? Aliondoka na kumwacha Aisani akiwa anamtazama namna kidole chake kilivyo kimetolewa kucha na kubaki ikiwa kipo wazi. Alitazama mlangoni na tayari alikwisha kuwa na hasira za ajabu sana. Ofisa Tilia, mkuu wa kituo amekuja kwa reception. Nini? Amefuata nini? Akauliza mfululizo. Unajua nafanyaga ziara ya kushtukiza, nadhani ndo amekuja kufanya hapa. Nenda kamfiche wewe Aisani, fanya haraka sana. Alimtupia msala mfanyakazi mwenzake. Nini? Nikamfiche? Kwa nini? Fanya nilichokwambia, alijibu Ofisa Tilia na kuelekea mapokezi ili kwenda kuzungumza na mkuu wa kituo. Askari mwingine alipokutana na Aisani akiwa katika hali ile ya kukitazama kidole chake na namna jinsi vifaa vingi vya mateso viko mezani, alijiondokea kwani hakutaka hata msala. Mkuu wa kituo naye alikuwa akiletwa njia hiyo hiyo na Afisa Tilia akimwelekezea ofisini kwake kwanza ili aliyemtuma afanye kazi yake vizuri. Huyo kwa nini anakimbia? Unajua mkuu wa askari wengine kama watoto bwana, kukimbia kimbia tu kuna kule ni tabia yao. Wote ndio ofisini. Alitaka kumwelekeza ofisini zaidi mkuu wa kituo. Aliachana naye na kisha kwenda katika chumba alichokuwa amekimbia yule askari mwingine. Tilia naye baada ya kuona msara alibaki nyuma nyuma na mwishowe naye alitimua mbio kuondoka pale. Kijana, mbona kila mara huko kwenye matatizo? Wewe na Ofisa Tilia mna bifu gani? Maana vijana nyie waga mnakuwa na mengi sana. Alihoji mkuu wa kituo baada ya kutengeneza mazingira salama kwa Aisani ambaye alikuwa ameshapatiwa hadi huduma ya kwanza. Yuko wapi? Amekimbia. Amekimbia, alijibiwa na askari mwingine. Mimi hata ukiniuliza hapa niko kwa ajili gani hata sijui. Yaani nimeletwa tu tena nimekamatwa kibabe ili hadi nilikuwa nimeshajisalimisha na nimefika hapa hata pingu sijafunguliwa. Tayari ashaanza kuning'oa kucha zangu. Kiufupi ni kwamba simuelewi huyo askari wako ni sijui shida gani. Asika jeshi la polisi kwa niaba yake tunaomba radhi sana, na huo ni utovu wa nidhamu kabisa, ila tunakuhakikishia kwa mara hii tutamtia nguvu na atalipa kulingana na sheria inavyosema. Sawa, naomba basi nijue kosa gani ambalo limenifanya mimi nikawa hapa. Mkuu alimtazama askari aliyebaki naye pale ndani. Tulipokea simu ya kifo cha mmoja kati ya profesa katika chuo cha kati pale. Tulipofika tulikutana na baadhi ya video za kuonyesha muuaji, lakini kabla ya hapo siku chache nyuma kuna mwili wa mwanamke mmoja tulikuwa tumeuchukua pembeni tu ya nyumba ya Dr. Lulu akiwa amefariki, na mwanamke yule pia alienda kwa profesa, kisha Dr. Lulu naye pia akawa ameenda. Kwa hiyo tulikuwa tunamtafuta Dr. Lulu, lakini Ofisa Tilia alienda kazini kwake tu na aliambiwa kwamba Dr. Lulu ameondoka na Aisani. Sasa hapo ndipo akawa ametutuma tukaenda na kikosi na kwenda kumkamata Aisani kama mtuhumiwa aliyemtorosha mtuhumiwa. Yaani Dr. Lulu ndo mtuhumiwa? Aliuliza mkuu. Kulingana na maelezo ya Ofisa Tilia mkuu. Yaani alienda kumwona profesa wa kwanza kauawa. Profesa naye akauawa. Badala ya kumtafuta Dr. Lulu ambaye mnapaswa kumlinda ili mumtafute huyo muuaji ambaye nyie mnaanza kumtafuta kama mhalifu eh? Ani Ofisa Tilia. Wewe mpuuzi, usinijibu mimi kama wewe sio askari wa polisi. Ina maana kwamba hamfahamu sheria za jeshi la polisi ndio? Najua mkuu. Samahani, naweza kuona hizo video? Aisani alitoa video na alipoanza tu kutizama na kumuona kwa nyuma alizungumza, alimgundua kabisa Mr. Y, ila alipokuja kukutana na Sajadi alikataa. Huyu sie, kivipi? Aliulizwa na mkuu wa kituo. Nahisi tu huenda sie. Alijibu hivyo Aisani na akarudi nyuma akiwa anawaza jambo. Aisani, tunaweza kusaidiana. Unajua kuna wakati mwingine jeshi la polisi linahitaji sana msaada kutoka kwa watu na watu nao wanahitaji msaada kutoka kwetu, kwa hiyo tuamini tu na tusaidiane. Aliomba mkuu wa kituo. Aisani alimtizama na kumtizama na yule askari mwingine. Kama umeweza kuniamini mimi, unaweza kumwamini na huyu pia. Mimi nachukua dhamana yake. Namfahamu Mr. Y kidogo kwa sababu alinilea kwa zaidi ya miaka 5 nikiwa nimeshajielewa elewa. Alivyokuwa kwa nyuma huyu hapa ni yeye kabisa, ila kwa mbele tu nilijua kabisa sio yeye kutokana na tembea yake. Hapa ninachoona ni kwamba Mr. Y alitaka kumkamatisha huyu aliyemtengenezea video hii hapa ili polisi Wasihangaike na yeye, na yeye aendelee tu na shughuli zake. Samahani, lakini tulipoenda kule kwa huyu Sajid alitoroka. Sajadi? Akauliza Aisani, kwani hakuwa hata amemaliza kuitazama ile video. Yeye alimuona tu akiwa anatoka tayari akasema kwamba sio Mr. Y. Aliplay zile video na alimuona Sajidi sasa. Hii video imeeditiwa kwa sababu kama asingeligeukia kamera na kuchukuliwa tukamtazama ili kumtambua ni nani, basi angelikuwa ni Mr. Y. Huyu kageukia kamera makusudi kabisa ili kuonyesha sura yake. Hapana, hapana. Kuna kitu, ngoja, ngoja. Ngoja nimpigie Sharuki apate. Alinyamaza baada ya kukumbuka kwamba Sharuki tayari yuko mikononi mwa Mr. Y. Mbona umenyamaza? Ila sikufanikiwa kwa ajili ya huyo ofisa Telia. Ulikuwa unataka kwenda kumtafutia wapi? Nataka nikupe vijana kadhaa uende nao. Hapana, sitaji Mr. Y ajue kwamba jeshi la polisi bado linamtafuta. Anatakiwa ajue kwamba mmeridhika kwa ushahidi hapa na wekeni nguvu nyingi kumtafuta Sajad ili yeye arelax, si tuweze kumkamata kiulaini kabisa. Yeah, good idea. Alikubaliana na wazo la Aisani aliyetizama ile video na kutabasamu tu kwa namna jinsi ilivyoeditiwa vizuri sana. Delivery, aliingia mwanaume mmoja na Uncle Fred alienda kumpokea. Karibu. Madam Su, mzigo wake hapa. Haina tabu, ni petu. Ni saini wapi? Hapa, alijibiwa Uncle Fred ambaye alikuwa amesaini na kuchukua ule mzigo huku akiwa na utingisha tingisha hivi. Ni nini? Madam Su, kuna mzigo wako huko. Nakuja, alijibu Madam Su ambaye alikuwa akiandaa juisi ya na chawa wake. Alisema Uncle Fred na kuanza kufungua ile box kwa kukata sellotape. Alifungua vyema na kusema, "Hey, umeanza kuagiza mawigi?" Alishika na alipochomoa alitoka na kichwa cha Sharuki, alipiga kelele na ukunga mmoja mkubwa huo, na wakati anakiinua Madam Su naye alikuwa akishuka ngazi na kuja pale alipo, na alikiona adondosha glasi zote, na Uncle Fred yeye kelele zilikuwa nyingi mithili ya mwanamke ambaye alikuwa kwenye process ya kujifungua. Wui, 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 hadi pumzi ilikuwa zimeanza kumkata kutokana na mshtuko ambao alikuwa ameupata. Hicho ni kichwa cha mtu hicho. Nadhani napaswa kutizama ile memory card sasa. Memory gani? Akauliza Uncle Fred na Madam Sue alibaki kimya. Memory unayo wewe? Akauliza Uncle Fred, na mara hii alisimama kutoka kwenye wheelchair ambayo mara zote hukalia na kujifanya hawezi kutembea. Fred, umesimama? Nimeshtuka sana. Niambie ile memory card wewe ndio unayo? Unamaanisha ninaposema ile memory card? Aliuliza Madam Sue ambaye alianza kupata mashaka na Fred kidogo. Nilikuwa namaanisha yani niliwaza tu Mr. Y kuna kitu ambacho alikuwa anakitaka ukiweka mbali urithi. Unayo hiyo memory card si ndio? Wala sio Brenda. Hapana, sina. Alijibu Madam Sue, na Uncle Fred aliweka sura ya kazi sasa. Alicheka kidogo na kumfuata Madam Sue kisha akampigiza kichwa chake kwenye chuma ambayo imebeba ngazi iliyokuwa inamruhusu watu kupanda juu na nyuma yake. Usinipotezee muda wa mala kizee. Hiyo memory card iko wapi? Madam Sue ndo alibaki akiwa anashangaa na kuanza kumuuliza akiwa chini. Wewe ndio Mr. Y? Alicheka na kuichukua ile bakora ya Madam Sue kisha akasimama nayo. Kwani hujui Y imetokea wapi? Freddy mwisho ina Y, hivyo nikachukua hiyo Y hiyo, alijibu Uncle Freddy na kuanza kumwadhibu Madam Sue na ile fimbo. Kwanza umenipiga piga sana wewe mbwa. Alimwadhibu kwa hasira na mwisho Madam Sue alipoteza fahamu. Madam Sue, ilisikika sauti ya Aisani kwa nje na aligeuka kisha kaifuta ile lungi ya Madam Sue kwa kupoteza fingerprint zake, alafu akaishikia na nguo na kujipiga piga na fimbo kichwani, alafu akakidondosha kiti chake na kulala hapo pembeni yake. Aisani alizama ndani na kumkimbilia Madam Sue ambaye hali yake ilikuwa ni mbaya zaidi. Uncle Freddy alimuita akiwa anaenda kumuinua, ila naye pia alijifanya amezimia. Aisani alipiga simu huduma ya kwanza kuomba msaada. Alikagua mazingira na hapo alikuwa amekutana na kichwa cha Sharuk. Mr. Y aliita kwa nguvu na kutoa silaha yake kisha alipanda juu kwenda kumtafuta. Uncle Fred alimtizama kwa kitabasamu. Aisani alipita nyumba nzima na kukutana na yeyote ule. Alishuka chini na kumkuta Uncle Fred akiwa anamlilia Madam Sue aliyekuwa anamsogelea. Madam Sue, tafadhali amka, amka. Hapumui tena, alimwambia neno lile Aisani aliyekuwa ameshuka mbio mbio na kumfuata Madam Sue. Na hata aligundua kama pumzi zake ziko kwa mbali sana, kwani Freddy alikuwa ameshaanza kumnyongelea mbali, ila alipomwona Aisani akiwa anakuja akaacha hiyo hatua. Aisani alimsogeza na kuanza kumfanyia CPR ili kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Alimpigia simu mama yake na kuweka loudspeaker. Mama, Madam Sue anapumua kwa mbali sana. Kwa nini? Akauliza Dr. Lulu alikuwa ametoka pale karibu na Brenda. Mr. Y amepita hapa na amesababisha majeraha makubwa sana. Aya, fanya hivi. Dr. Lulu alianza kumpa maelezo kijana wake na mwishowe Madam Sue alianza kuhema kama kawaida.
Anahema eh? Aliuliza Uncle Fred. Ndio, ambulance itafika hapa sasa hivi, alijibu Aisan. Oh Mungu wangu, asante jamani. Oh Mungu, asante sana. Huyo ni Dr. Ruru. Mungu ambariki sana. Alichukua simu ya Aisan akiwa anatizama ni namba zipi hizo huku akizikariri. Dr. Ruru, ubarikiwe. Ubarikiwe sana tena ubarikiwe. Simu ilikata na Aisan alikuwa ameiseti kabla haijatumia dakika ambazo zingeweza kutoa location ya mahali simu ilipo, basi ikajikata yenyewe. Amenikatia? Alimuuliza Aisan. Hapana, imejikata yenyewe. Hapo hapo walisikia king'ola cha ambulance ikiwa imeshatia timu kwenye ile jengo kubwa na la kitajiri. Oh, Madam Sue, Mr. Y mbaya sana kuelezea. Amekufanyia hivi kweli? Dr. Ruru baada ya kuongea na mwanae alificha ile simu kwani alikuwa amepewa pia kisirisiri na Aisan kwa ajili ya kufanya mawasiliano, na ilikuwa ni simu mpya na ndogo tu ya kibatani, huku Brenda akiwa hajapewa simu yote ile. Ulienda wapi? Nje kidogo kuangalia kama tunaweza kupata pahala pa kukaa. Mimi vumbi la huku ndani limenichosha aise. Ah, basi sawa, kakae tu nje, mimi namalizia malizia hapa nikamalizia na jikoni ili pawe pasafi kidogo. Hapana, twende tu, nishapata hewa ya kutosha eh. Haya, hapa tunafanyaje? Nilikuwa nafikiria kulihamisha ile kochi kuliweka kwa kule hivi. Alimuonyesha pahala pengine pa kuweza kuliweka. Sawa, tufanye hivyo pia. Alijibu Dr. Ruru na kutabasamu, ila alitoa tabasamu feki tu, hofu yake ikiwa ni vipi kama Madam Sue atafariki na Brenda hajamwambia chochote kile kilichokuwa kimempata bibi yake. Mmemwaisha hospitali, hivyo tunaweza kusema kwamba ni bahati kubwa sana kwa upande wake, japo kuna changamoto kidogo. Kuna nini? Alihoji Uncle Freddy kimbelembele kama kawaida yake. Ameumizwa kidogo sehemu zake za nervous system, hivyo kupelekea ubongo wake kutikisika kidogo. Kwa Madam Sue wangu atakuwa ni kichaa? Hapana, hapana. Ila hataweza kuongea wala kufanya chochote kile kwa muda. Yaani ni kama vile half paralyzing. Kwa muda gani ndo bado hatujafahamu. Ila tunachokijua ni kwamba haitaweza kuchukua muda mrefu, inaweza kuwa ni miezi 6 mpaka mwaka, hautazidi hapo. Oh Madam Sue jamani. Uncle Freddy aliketi chini na kuanza kulia akijifanya ameishiwa nguvu kwa akiwa anaziba uso wake kwa viganja vyake, na sauti yake ilisikika ya majonzi. Ila uso wake aliokuwa ameficha ulionyesha namna gani alikuwa na tabasamu pana sana. Baadaye aliachwa ndani yeye na Madam Sue baada ya Aisan kutoka na dokta kidogo kwenda kumuonyesha nesi ambaye atakuwa akimhudumia Madam Sue ili waweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusu mgonjwa wake. Uncle Freddy alipohakikisha hawapo karibu na pale alipokuwepo, alimtazama Madam Sue ambaye alikuwa ameyafumbua macho yake tu na kumtishia. Najua sasa hivi unaniogopa baada ya kujua rangi yangu halisi. Usijali. Utakuwa poa tu na unaonekanika una maisha marefu sana kizee wewe, kwa sababu kwenye ile ajali ulikuwa unapaswa wewe ndio upate, lakini yule mjinga nilimwambia kwamba atugonge wote, kwani nilijua tu mimi nitakuwa niko salama, ila wewe hautakuwa salama kwa kuwa una tabia ya kutofunga funga mkanda. Ila pale ulikwepa. Yule mpuzi naye pia asiyekuwa na akili akaja kunigonga mimi mwenyewe, lakini unajua alifanya vizuri kwa sababu kila mtu sasa hivi hana mashaka na mimi ya kwamba eti nitakuwa ni Mr. Y kwa tukio lile. Kazi yako ilikuwa ni rahisi sana, ndipo kuuliza kuhusu memory card ulikuwa unapaswa tu useme iko wapi. Hapo basi tumekuwa tumemalizana sasa. Unaanza kuwa mbishi na mpelelezi kama mwanao. Ina maana ufahamu huo upelelezi ndio ambao uliopelekea kifo cha mwanao. Mimi nilikuwa niko busy na maisha yangu tu hadi mwanao alipokuwa ameanza kuingilia mwenyewe tu. Nilikuwa nikitaka kampuni tu nichukue hicho tu. Ina maana kwamba kilikuwa ni kitu kigumu kwani? Niliingia katika familia yenu kama ndugu yake na huyo mwanamke ambaye aliamini kwamba ni ndugu yake, ila ukweli ni kwamba hata simfahamu hadi akapata ajali na kufariki, hakufahamu kwamba mimi sio ndugu yake. Naona kama naongea sana hadi unielewe, ila in short ni kwamba mimi nilikuja kwa nia njema tu, nataka kampuni. Yaani nilikuwa mfilisike ili muwe hai mwanao yeye kwa kelele chake tu cha upeleleza kama ameanza kupeleleza mambo yangu ya nyuma na akanifahamu hadi historia niliyokuwa nayo kwa South Africa kabla ya kuja hapa na kujichimbia. Ninachohitaji ni hiyo memory card tu, sitaki tena hata urithi wenu. Madam Sue machozi alikuwa akimtoka mfululizo. No, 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 usilie, usilie kabisa. Alienda kumfuta machozi yake huku akiwa anainama na kutabasamu. Hebu imagine kwamba wewe ndo unajua mimi ni Mr. Y, ila wengine wote hawafahamu. Na bado unaniamini na kunikumbatia tu kama ulivyokuwa unanikumbatia mwanzo, na sasa hivi huwezi kabisa kuamini kwamba watanitumia mimi ili kumfahamu Mr. Y. Oh, that's too bad, kwa sababu nitakuwa nikifahamu kila wanachopanga juu yangu. Aisha alifungua mlango na Uncle Fred alikuwa amemlalia Madam Sue akiwa anaanza kulia. Oh Mungu wangu jamani.
Kwa nini Mr. Y amekufanyia hivi wewe jamani? Si bora tanga angenimaliza tu mimi tu, lakini akuache wewe Madam Su wangu. Uncle Freddy aliita Aisan akimtaka anyamaze pale hospitali. Tafadhali tunahitaji ukimya kwenye chumba cha mgonjwa. Unaweza ukamtoa mtu wako nje? Ah, sawa nesi, shukrani. Alijibu Aisan na kwenda kumshika Freddy aliyekuwa amejifanya kwamba anamng'ang'ania sana kubaki pale. Nesi, nitazame hata mimi vizuri, nina ngeu. Siwezi pia kutoka hapa, tafadhali. Niwekee kitanda pembeni yake hapa, nataka kubaki na Madam Su jamani. Siwezi kabisa kutembea na hisi kizunguzungu, nadondoka nadondoka jamani. Nesi kabaki kumtizama tu Aisan alienda kumshika mkono kisha akamtoa nje, na alipofika nje Uncle Freddy aliketi pale mlangoni. Wewe una shida gani wewe? Ah, siendi mahali, siwezi kumwacha Madam Su katika matatizo. Lazima nibaki tu hapa. Lazima nimlinde au Mr. Y atakuja kumuua. Hawezi kuja hapa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu namjua na namtambua vyema, na hata akija hapa atakamatwa tu. Na nani? Sioni askari yeyote yule. Unanidanganya ili niondoke, si ndio? Akauliza Uncle Fred. Hapana, kuna askari aliyekuwa amevaa nguo za kiraia. Alimuonyesha askari mmoja aliyekuwa ameketi kwenye benchi na kujifanya yuko busy na mambo yake mengine tu. Mwingine yule pale alimuonyesha mwingine alikuwa amevalia koti la kidaktari akiwa anazungumza zungumza tu. Na huyu anayepita alipita mmoja katikati yao akiwa anajifanya ni mfanya usafi tu na kumpatia ka ujumbe Aisan, kisha akaendelea na usafi wake. Twende sasa kwa sababu Madam Su yuko salama. Mmeweka na kamera ndani lakini? Hapana, hamna. Kwa nini sasa? Je, kama ataingilia dirishani, unajua kwamba nimemwona Mr. Y kwa macho yangu mimi hivi hivi? Aisan alisitisha hatua zake na kumuuliza yukoje. Amevaa maski nyeusi usoni, alafu jicho lake limoja libaya kweli kweli, na anaongea akiwa na unguruma kama vile anatumia kifaa cha kuongelea tu sauti yake halisi ili isisikike. Aisan, unadhani kwamba Mr. Y atakuwa karibu yetu? Tena karibu yetu zaidi, alijibu Aisan na kuongoza mwendo. Mimi naenda wapi sasa? Nipeleke ulipompeleka Brenda na mama yako. Alichanganya Mr. Y, lakini Aisan naye alikuwa na mengi kichwani mwake, kwa hiyo hayo maneno hakuyawekea umakini, ukizingatia hata uropokaji wa Uncle Freddy. Aisan waga upendi kabisa. Aisan, hivi umenisikia kweli? Alitesti zari Uncle Freddy. Umesema kwamba nikupeleke nilipompeleka Brenda na mamangu. Unadhani kwamba sijakusikia? Shida unaongea sana maneno mengi wakati mmoja. Embu pumua pumua basi kwanza, akili yako imejaa wewe. Okay, alijibu Uncle Fred na kurelax baada ya kuhakikisha Aisan hajatilia maanani wala mkazo alichomwambia. Tunaelekea kituoni mara moja kwenda kutoa maelezo. Hapana, siendi, alijibu Fred akijifanya anaogopa kituo cha polisi. Walifika na Uncle Fred alikuwa amekamata koti la Aisan aliyekuwa ameketi naye pale wakati anahojiwa. Naye akaonyeshwa ile video. Ndio ni huyu huyu, hii maski na nguo ni hizo hizo, ni yeye kabisa, yani kabisa. Mmempatia wapi? Uncle Freddy aliuliza kwa kujitoa ufahamu kwa nini yeye ndio akamwonyesha ile video na hata kinachofuata baada ya hapo anakijua kabisa. We nyamaza, utazame tu kwa makini. Sawa, alijibu Uncle Freddy, na ile video ilipeiwa tena kwa mara nyingine tena iliendelea. Huyo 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 anatoka, anatoka. Akaonyesha kidole kabisa, na kwa namna alivyokuwa anaigiza basi usingezania kwamba yeye ndo Mr. Y. He, Sajadi alishangaa na kumtizama Aisan. Huyu si ni Sajadi huyu? Eh? Yaani huyo Sajadi kumbe si ndo Mr. Y? Ah, sasa nimeshaanza kuelewa. Kuelewa nini? Akaulizwa na mkuu wa polisi. Mara nyingi akijitengatenga sana na alikuwa na kikitu anakiwekaga mdomoni, sasa ndo anaongea. Mkuu wa kituo alimtizama Aisan ambaye aliwahakikishia Sajadi sio Mr. Y. Una uhakika? Aliuliza Uncle Fred. Ndiyo, kuna siku moja nilimkuta na alipokuwa ameniona alikificha, mimi hata sikulani kitu gani ameficha. Sasa hivi ndo ninaanza kuunganisha dots, sasa ndo naanza kuelewa hapa. Una uhakika? Aisan naye akamuuliza tena. Ndiyo, na nadhani Susan atakuwa ni mshirika wake na yule Alexia, si ndio familia yake yule? Askari tunapaswa kuwakamata mara moja na waseme Sajadi yuko wapi. Yuko wapi kivipi? Akauliza Uncle Fred. Atakuwa ametoroka tu namna jinsi alivyompiga Madam Sue, na mimi hawezi kabisa kubaki, na ndio maana alikuwa anampiga Madam Sue kwa hasira, kumbe anamjua. Embu tuelezee kidogo tukio lilikuwaje kwaje, wewe ukaondoka na alama moja tu wakati Madam Sue yupo huko hospitalini na ameparalyze. Alikuja mtu akanipa box akaniambia kwamba hili hapa ni la Madam Sue. Basi mimi nikawa nimesaini pale na kulipokea.
Kama Aisan anavyojua mikono yangu haituliagi, nikamwambia Madam Sue nafungua. Akanijibu fungua tu, maana mimi ni shoga yake. Basi nikafungua nikaona wigi. Nikasema he, mtoko wapi leo? Si ndio navuta Hamad, nikakuta kichwa cha ni rafiki yake na Aisan. Wanamuitaga Shaloki. Kupiga kelele pale Madam Sue naye akawa amekuja mbio mbio kuona kichwa cha mtu akadondosha na glasi zetu za juisi chini pu. Nikaanza kuhisi kivulivuli cha mtu hivi, ile nageuka tu nikapigwa na fimbo moja. Huyu hapa mimi niko chini naona tu yani kwa mbali ndo namuona mtu akiwa amevalia mavazi haya na kinyago usoni akiwa anampiga Madam Sue. Alimpigaje? Alimkamata kichwa na kumgongeza kwenye kile chuma cha ngazi cha kupandia kwenda zake juu kule, mara akamuwasha teke Madam Sue pu chini. Akachukua ile fimbo ya Madam na kuanza kumpiga nayo mwenyewe. Mimi hata sauti haitoki kuomba msaada kiukweli, Sajadi ni mtu mbaya sana. Unadhani kwa nini Mr. Y alimlenga Madam Sue moja kwa moja na sio wewe? Kwa kweli angekuwa amenionea ise. Juzi tu hapa amenipitia na gari mimi kule nikiwa natembelea wheelchair bado sijapona hata vizuri, akajibu Uncle Fred. Sijakuona na wheelchair lakini tangu na kuona hospitali. Sijakuona na wheelchair lakini tangu na kuona hospitali. Uncle alijifanya kuwa na shangaa lakini swali lile kwa limelenga para pake. He, hivi kumbe natembea bila wheelchair? Hii ni ajabu eh? Alimuuliza Aisan na kusema kana anajitazama. Ndio, natembea bila wheelchair jamani. Hula. Hehe. Aisan alitikisa masikio yake kwani moja kati ya tabia alizorisi kutoka kwa mamake ni kutopenda kelele hata kidogo. Mkuu wa kituo alibaki anamtizama tu na kujikuta naye akitabasamu tu kidogo. Mkuu, tumemkamata Sajadi. Aliingia askari mmoja na kufanya agizo la Uncle Fred likate mapema kabisa. Good, alijibu mkuu wa kituo na Aisan aliinuka. Wameshamkamata Sajadi. Huyu mjinga nilizani kwamba atakimbia na kwenda kujificha mbali zaidi. Amekubalije kukamatwa kizembe? Uncle Fred aliibuka na agizo lake jingine. Nitamua, niacheni mwenyewe nimuue, hawezi kabisa kumfanyia hivyo Madam Sue wangu mimi hivi. Uncle Fred alizuiliwa na yule askari na kufungiwa ndani ya kile chumba cha mahojiano, kisha wao wakamfuata Sajadi. Jamani, mimi sijamuua Profesa Aisan. Alipomuona Aisan alimuita na kumkimbilia. Wewe unanijua vizuri kabisa. Mimi kweli nina tamaa ya mali lakini kuua hapana. Sijawahi kabisa, na hapa mbele za Mungu mimi sijawahi kabisa kuua. Alienda akakamatwa na kutolewa nyuma ya Aisan kisha akawa ameingizwa chumba kingine huku Uncle Fred akiwa anazunguka kulia na kushoto, hakukaa tena kwenye kiti. Lakini hakuniona kama nimevaa maski. Kwa nini sasa ninakuwa na hofu? Natakiwa kuwa normal, yani kawaida kabisa. Ndio napaswa kuwa kawaida. Aliketi chini kwenye kiti na kuanza kugonga gonga meza akiwa anatengeneza ala ya muziki, na jambo hili aliwahi kulifanyaga Aisan akiwa mdogo kabisa. Dr. Lulu, mbona Aisan hajaja mpaka sasa hivi? Atakuja, tumsubiria zaidi, alijibu Dr. Lulu. Alafu ulipokuwa umetoka nje na kuingia ndani umeingia mwingine kabisa, yani kama vile ulikuwa na mawazo hivi. Huko nje umekutana nini? Hamna kitu. Kwani anaonekanaje? Hakuna kitu tu ambacho kinanikusumbua wewe. Tunaweza kushare, naweza nikakushauri kitu au kama kuna unachotaka kuzungumza kuhusu Mr. Y na kusikiliza tu, huenda hukuzungumza yote mbele ya Aisan. Dr. Lulu alivuta pumzi. Mr. Y alikuwa ni mwanaume wangu wa kwanza. Yaani alinitoa msichana wangu kwa kunibaka nikiwa simfahamu. Ila baadaye alipojifanya kunipenda mimi na mimba yangu na hajari ninayosikia nje, basi nilimpenda, na tangu hapo hadi leo sijawahi kabisa kumpenda mwanaume mwingine tena wala kufanya mapenzi na mwanaume mwingine. Mungu wangu, kwa Mr. Y ndo wa kwanza na wa mwisho. Ndio, aliniachia maumivu makubwa sana kiasi kwamba sikuwahi kabisa fikiria kupenda tena. Na jinsi nilivyokuwa na Aisan, basi mapenzi yangu yote yalihamia kwake hadi alipokuwa ametengenezewa ajali ya moto ile na kufariki, bado nilikuwa nikimpenda mwanangu kwa moyo wangu wote, na sikuwahi kabisa kufikiria kuwa na mtoto mwingine wala mwanaume hata mara moja. Pole. Kwa sababu najua ni ngumu sana kutofautisha kati ya chuki na mapenzi. Yeah, alijibu Dr. Lulu huku akiwa anaongezea. Nilishawahi kumwagia petroli nyumba yake na kuiwasha moto nikiamini kwamba tafia kule ndani, lakini haikuwa hivyo. Huwezi jua ni ngumu kiasi gani kumuoa mpendaye. Ah, najua. Unamaanisha nini? Nilipogundua Aisan ni mmoja babangu na ndo nimempenda, nikajaribu kumuua siku moja hivi, japo yeye hatafahamu. What? Ndio, nilichukua kisu jikoni ili kuja kumuua, lakini nilishindwa kabisa. Nilishamwekea pia sumu kwenye chai na nikajificha pembeni. Alipotaka tu kipeleka mdomoni, nikashindwa kujizuia na kujikuta nikiwa naenda kumnyang'anya kile kikombe na kumwambia kwamba chai imepoa, subiri nikuwekee nyingine siku moja. Imepoa, subiri nikuwekee nyingine.
Siku moja nilijikaza kweli roho na alikula epo ambalo nilikuwa nimetumia syringe kuweka hiyo sumu. Huwezi kuamini, alipotafuna tu mara tatu nikajikuta niko na glasi ya maziwa mkononi, nikampatia anywe tena kwa kumlazimisha, maana alikataa na kuniambia kwamba hapendi maziwa. Hapendi maziwa? Ndio, yani baada ya hapo sikuwahi tena taka kabisa kujaribu kumuua Hisani, kwa sababu alipokuwa akitafuna lile apple ni kama alikuwa akiutafuna moyo wangu. Hata mimi haikuwa rahisi kwa kweli. Lakini nilimchomea ndani kweli, na safari hii sitataka kuchoma nyumba yake, nataka yeye mwenyewe nimwagie petroli alafu nimchome kabisa asambaratike mwili wote kwa kosa la kumgeuza mwanangu kwa muuaji. Hisani alipaswa kuwa na maisha mazuri na sio haya ya huyu ibilisi aliweza kumpatia. Brenda alitoa daktari na kumshika mkono. Tafadhali nakuomba binti yangu, dhambi ya Aisan iwe juu yangu mimi na usimue Aisan, niue mimi baada ya tafadhali nakuomba binti yangu, dhambi ya Aisan iwe juu yangu, usimuue Aisan. Mimi baada ya kumuua Mr. Y nitajiua na nitakuwa nimelipa kifo cha baba yako. Hapana mama, kwa nini unasema hivyo? Aliuliza Brenda na kumshika mkono. Tambua sina mama mwingine isipokuwa wewe. Hata bila kujua ya kwamba Aisan ni mwanao, ulinielewa mimi na kwenda sawa sana mipango yangu. Sasa kwa nini ujiue? Sio kosa la Aisan, makosa ya Mr. Y kumfanya Aisan kuwa muuaji. Tena nataka nikuombe kitu. Aliomba Brenda huku akiwa anamfuta machozi Dr. Lulu. Shh, usilie. Nataka siku ya kujifungua kwangu mtoto wangu mikono yake ya kwanza iwe ni ya kwako. Yaani apokelewe na mikono yako kuja duniani. Brenda alitoa Dr. Lulu kumkumbatia kwa furaha sana. Asante sana. Umenipoza uchungu uliokuwa nao moyoni mwangu. Brenda na Dr. Lulu walikumbatiana huku kila mmoja akiwa anamtaka mwenzake asilie. Mimi nilienda kwa sababu niliambiwa Mr. Y alishawahi kusomaga kwenye kile chuo. Wakati nafika ndo nikamwona yule profesa na hata sikumfahamu, nikamuita tu profesa, akaniuliza nani. Wakati naanza kumfuata kumbe Mr. Y alikuwa nyuma yetu. Yeye akaanza kukimbia na mimi nilipokuwa nimegeuka nyuma na kumuona, na mimi nikawa nimeanza mbio. Na mimi nikaanza mbio hivyo hivyo, niliona tu Mr. Professor akiwa anakamatwa na kuuawa kikatili sana. Mimi nikiwa nimejificha kwenye kabati lake, tena alikuwa amenificha mwenyewe. Mimi nikawa nimejificha kwenye kabati lake, tena alinificha mwenyewe. Alipokuwa ameondoka na mimi nikawa nimeenda kumtizama profesa, ndo nguo yangu ikawa imepitia damu hapo. Tena hata nguo sijabadilisha mimi, si mnaona kabisa hizi hapa damu hizi. Kwa nini ulikimbia? Nilikuwa na hama maana Mr. Y lazima sasa hivi angetaka kuniua na mimi, alijibu Sajadi. Kwa nini akuue? Ah, ise afande, unielewi. Aliona mimi na yule profesa wote alikuwa ametuondoka pamoja, nadhani kwamba angeamua yule niache na mimi, alihoji Sajadi. Muonyeshe video. PC iliwekwa mezani na sasa ulikuwa ni wasaa wa Sajadi na yeye kujionea ile video. Alitazama na ilimuonyesha Mr. Y akiwa anaingia. Mbona tujionyeshwa? Aliuliza swali la kwanza. Uonyeshe mara ngapi? Wewe angalia hapo, nyamaza. Mpambe mkuu wa kituo cha polisi alimtaka akae kimya. Sajadi alinyamaza na baada ya dakika kadhaa akaonekana akiwa anatoka sasa. Huyu hapo anatoka. Msogezeni kwa karibu kabisa mumuone ili muamini ya kwamba sio mimi, msogezeni. Usijali, atasogea tu mwenyewe. Mbona hana maski? Akauliza na kusogeza uso wake karibu na ile skrini ili aone vizuri. Usijali, utamuona tu. Aisani alimshika kichwa chake na kumrudisha nyuma. Anapita sasa, alijibu Sajadi na kushangaa baada ya sura yake kugeuka kamera na kutabasamu. He? Mbona ni mimi? Aliuliza Aisani akiwa anamshangaa. Na sisi pia tunashangaa imekuwaje wewe kama unavyoshangaa, alijibiwa na mkuu wa kituo. He? Hapa kuna mchezo jamani. Askari, hebu kuweni makini na hapa kabisa huyo sio mimi, alijitetea Sajadi. Mnaweza kumuuliza hata Aisani hapa. Aisani, tafadhali hebu ambia kabisa huyo sio mimi. Mimi na kuhitaji na ushahidi ni wapo, unaonekana kabisa, aliuliza naye Aisan. Mwiteni hata Suzani. Anajua kabisa kama mimi siwezi kuwa Mr. Y. Susan, okay, kamlete Susan. Mkuu wa kituo alituma akaitwa Susan, na Susan alipokuwa amefika alimvaa tu. Mbwa mkubwa wewe. Nakaa na wewe siku zote hizi kumbe wewe ndio Mr. Y. Unanipeleka peleka tu, unajifanya hadi kujitumia na video na kuniambia mimi ni Mr. Y ametuma. Unaongea nini wewe Susan? Huyo sio mimi, ina maana kwamba unifahamu? Jamani, Mr. Y ana jicho bovu, mimi nina macho mazima kabisa. Kama vipi? Hebu tuende basi hata mkapime kama mtakuta na jicho bovu mimi. Hapo nako alimfanya Susan atulie kisha akamuuliza, wewe sio Mr. Y? Susan, ulishawahi kuniona nikiwa nimeua hata mjusi mimi? Nawezaje kuua watu wote au hivyo na wengi kwa pamoja kwa namna hiyo? Sawa, hujawahi. Na vipi kuhusu sababu zangu ulizozibeba na kukimbia nazo?
Aliuliza Susan na alimtandika kofi la uso kisha mateke na kuanza kumng'ata ipasavyo Sajadi alikuwa akigulia tu na kupiga kelele. Mkuu wa kituo alitikisa tu kichwa chake na kujua hapa hamna mtu kabisa hapa. Aisani alitoka akiwa na mkuu wa kituo. Niliwaambia sio yeye. Mkitaka kujua sio yeye, wewe fuatilia tu tukio la kupigwa kwa Madam Sue. Lilikuwa ni saa ngapi na muda huo yeye alikuwa wapi? Mr. Y hajawahi kabisa kuvua maski yake hata mara moja pindi anapokuwepo kwenye shughuli zake za uuaji. Hapa kavua maski na kaonyesha kabisa uso wake kwenye kamera. Amefanya hivi ili tumchukue huyu na kuachana na yeye. Then tuende na akili yake tu kwamba tumeamini kwamba huyu ndiye, ili tuweze kumdaka yeye sasa. Ila hii siri itakuwa ni kati yetu tu watatu, sawa? Sawa, alijibu Aisan, na wote wakawa wameweka mikono sehemu moja wakubaliana wapige kazi na msala wote wamwangushie Sajadi kwa sasa. Sajadi uko chini ya ulinzi kwa kosa la mauaji na kumjeruhi Madam Sue. Hii jamani jamani, mimi nanionea lakini. Uncle Fred naye alifunguliwa kutoka kule. Imekuwaje? Aliuliza Uncle Fred. Tumempata Mr. Y. Asante Mungu. Madam Sue wangu jamani, natamani apone apone ili tumteke tena alafu tumbonde vizuri kabisa sana huyu muuaji. Ametutesa sana kwa kweli. Ni kweli, alijibu Aisan na kuondoka huku Uncle Fred akiwa nyuma yake. Meseji iliingia kutoka kwa mkuu wa kituo. Kuwa makini na jamaa yako huyo. Arudisha hiyo message na hapo alimkumbuka mama yake. Tunaenda kwa kina Brenda. Mimi sitaki kabisa kukaa tena kwenye ile nyumba. Alizungumza Uncle Fred. Yeah, tunaenda huko. Asa anazunguka na kwenda kufungua mlango na Uncle Fred alitabasamu zake. Alizama ndani ya gari na kumpigia simu mama yake akiweka loudspeaker. Dr. Lulu. Aise bwana, hata umepiga simu. Mke wako ni analia tu, mbona hauji, mbona hauji? Eh, jamani. Embo mpe simu. Halo, halo. Aliongea Blenda huku akiwa anapandisha zake makamasi yake hapo. Jamani Blenda, ndio kulia hivyo mpaka eti na makamasi kabisa unayapandisha kabisa kwenye simu kweli? Wewe umesema hata ukai sana ila kuanzia asubuhi haujaja hadi usiku unaingia. Ninakuja niko njiani, yani kumbusha ulisema kama nikuletee nini? Chocolate. Haya, niko njiani mke wangu kipenzi, usilie sawa? Haya, unafika saa ngapi? Hata saa 12 na dakika 30 hivi haifiki, mimi nitakuwa niko hapo. Haya, alijibu Blenda na kukata simu kisha akampatia Dr. Lulu. Haya, futa machozi mama. Si amesema kwamba anakuja? Alijibu Blenda na kufuta machozi yake. Simu iliita na alikuwa ni mkuu wa kituo. Hello, zimepatikana kamera kule nyumbani kwa Madam Sue. Hii inamaanisha kila kilichokuwa kikiendelea pale kuna aliyekuwa anakitazama. Kama Mr. Y hayuko ndani ya nyumba Madam Sue, basi ana mshirika wake, hivyo tumpate hata huyo mshirika. Sawa. Nimeangalia pia familia yao yote sio kubwa sana, kwa hiyo tunaye Uncle Fred, Sajadi, Wenga pamoja na Susan. Fred utamfuatilia wewe, mimi nadili na Susan na Sajadi. Huyu mwingine hapa namfuatilia Wenga. Tutapata tu majibu ndani ya wiki hii. Sasa nimekuwa mkuu wa kituo. Freddy alitoa macho na kusubiria simu ikatwe ili aulize. Unaongea na mkuu wa kituo? Ameshampata Mr. Y. Zimepatikana kamera kule nyumbani. Ila mwisho Sajadi alikuwa amezitega ili apate taarifa zote hata akiwa mbali na nyumbani, hivyo lazima kuna kamera iliyorekodi tukio lako wewe la kupigwa na Mr. Y. Hajanipiga bwana mimi yule, ameniotea tu basi yani. Alicheka Hisani kidogo na sasa alimwekea mtego wa kwanza Uncle Freddy kwa kumpeleka kule ambako alipomchomeaga moto lakini hakufariki. Uncle Freddy alikuwa ameanza kuyakumbuka yale mazingira na akamuuliza huku ni wapi. Huku bwana, nikiwa mtoto nilikuwaga naishigi mitaa hii hapa na kuna kaduka kamoja hivi kanauza chocolate tamu sana, ndo nataka nimnunulie huyo bibi huyo huko ila sijui sasa nitapakumbuka vizuri, ni zamani kidogo. Yes, njiani. Aisani alipeka gari njia ambayo anajua kabisa mshindi wake ni korongoni ili kumpima Uncle Freddy kama ndiye au siye. Uncle Freddy alijikausha. Ngoja tuongeze mwendo kidogo ili tuwahi. Aliongeza speed na kuanza kuipeleka kule korongoni, na saa hizo hizo Uncle Freddy alishikilia vyema kwenye siti yake na kuhakikisha kwamba ameubana mkanda ipasavyo. Mbona mwoga hivyo? Aisani alimuuliza kwa kumchola tu. Una uhakika huku kuna njia kweli? Mbona kama vile maporomokoni? Aliuliza Uncle Fred. Unapafahamu huku kwani? Akauliza Aisani. Hapana, ila njia tulivyokaa kai, alijibu Fred. Aliongeza mwendo zaidi baada ya kujibu okay. Aisani kuwa makini. Uncle Fred alimzuia Aisani asijigonge kwenye kioo baada ya kupiga bamsi moja bila kupunguza mwendo na akiwa hajafunga mkanda. Hebu funga mkanda wako, unaenda kwa kasi sana wewe. Alicheka Aisani. Alafu hapa nimekumbuka kitu, kuna kuaga na njia kweli ya maporomoko ila sidhani kama ndio hii hapa.
Alifunga mkanda na kuelekea maporomoko akisubiri neno lolote kule kutoka kwa Uncle Fred, ila naye Uncle Fred alikauka kwani alishaona mguu wa Aisan upo kwenye breki, hivyo alijua ni mtego tu, Aisan hawezi kabisa kuliangushia gari makorongoni, na hapo ndipo Aisan alipofeli mpango wake. Kwani kweli alifunga breki kali sana alipokuwa amekaribia korongoni na kufanya tairi moja kwa upande wa korongoni kidogo sana, ila aliyobakia yote yalikuwa yako juu ya ardhi. Uncle Fred alipiga kelele za uigizaji za kutosha huku akiwa anasali mfululizo. Sitaki kufa mwenyewe, Mungu wangu, nife na Madam Sue. Aisan alicheka na kukanyagia mafuta akawa anarudi kurudi nyuma. Alimuuliza na Aisan kwa tukio lile aliondoa mashaka juu yake. Walirudi na barabara nyingine na ilikuwa ni moja kati ya nyumba zake zingine, na Uncle Fred alianza kumwekea umakini kwani alishaanza kuwa na hisia kwamba anahisiwa. Alifika na kushuka wa mwisho akijifanya hajui hata mlango wa kuingilia uko wapi. Huku ni wapi? Kwa babangu, alijibu Aisan, na Uncle Fred aliganda tu kwani hakuwahi kabisa kufikiria kama Aisan hatawahi kumfikiria kwamba ni babake. Twende. Aliingia ndani na kupokelewa na busu la Brenda mlangoni, kisha akajilaza kifuani na kumkumbatia kwa nguvu sana. Kuna nini mrembo wangu, mbona uko hivyo? Aliuliza Aisan akiwa anamgusagusa nywele zake na kumbusu. Hayo mpenda kelele umemleta hapa nini? Akauliza Dr. Lulu baada ya kumtia machoni Freddy. Freddy alimtazama Dr. Lulu akiwa hajajifunika kama kawaida yake na alimkumbuka namna jinsi ambavyo alikuwa amemtamaniaga walipokuwa kwa chuo. Na hii ni baada ya kumchungulia siku moja alipokuwa anavaa nguo. Unanitazamaje hivyo? Akauliza Dr. Lulu, na hata huo mwangalio Aisan alikuwa ameuona. Aise, usimwangalie mamangu hivyo kama mwanaume. Aisan naye alimkataza. Brenda aligeuka upande alioko Uncle Freddy na kumtizama akiwa bado kifuani mwa Aisan. Mbona hana wheelchair? Dr. Lulu naye alimtizama na kugundua kweli hana wheelchair. Umewezaje kutembea? Amepona tu anatembea. Alidakia Aisan ni Brenda sijui chochote kile kuhusu bibi yake kwani anamfahamu Freddy mropokaji. Bibi yangu yuko wapi? Alimuuliza Uncle Freddy akiwa anajitoa kifuani mwa Aisan. Hivi mbona hujanidai chocolate yako wewe? Hebu twende chumbani kakupe. Aisan alipotezea hivyo na kumshika mkono akimwelekezea chumbani. Dr. Lulu akamsogelea Uncle Freddy akiwa anatazama waingie chumbani Aisan na Brenda. Wakati akiwa anatazama Uncle Fred naye alimtazama kifuani na midadi yake ya kizamani ilimpanda kwani alimpenda kule Dr. Lulu, na hiyo ndio sababu anampenda mwanae Aisan kuliko Wenga, kwani Wenga aliamua tu kumuoa mama yake ili tu kutengeneza maisha yake machoni pa watu, ila naye alimuua baada ya kumuona anamnyima uhuru wake wa kufanya mambo yake vyema, hivyo alibaki na Wenga tu. Dr. Lulu alipokuwa amegeuka alimuuliza, Madam Sue anaendeleaje? Alikutana na macho ya Fred kwenye kifua chake, na hii ni tabia ambayo anaijua ilikuwa ya Mr. Y. We mshenzi, huna adabu. Alimkata kibao na kuondoka kimwacha pale. Shika. Aisan alimpatia Brenda chokoleti zake na kwenda kukaa kitandani. Bibi yangu yuko wapi Aisan? Alimuuliza hilo swali Aisan mwenyewe. Aisan alipumua kidogo. Yuko sawa, wewe niamini mimi alafu usimuulizie tena hilo swali mtu mwingine, sawa? Brenda alimtizama. Unatakiwa umwamini mume wako. Kwa sasa hivi Madam Sue hayuko sawa kidogo, ila atakuwa poa tu sio muda mwingi. Iko wapi fimbo yake? Ipo kwenye gari nadhani, Aisan alijibu. Unaweza kwenda kuileta bila mtu yote kuiona. Kwa nini? Weka leta tu, si mkeo nimemkutuma au? Okay. Alijibu Aisan na kuamka akaenda kwenye gari lake, aliileta na kuamini hakuna aliyekuwa ameiona ila Uncle Fred aliona. Kwa nini alitembea na fimbo ya kizee? Si ilipaswa kituoni kama ushahidi? Brenda alipokea na kuifungua kule chini kisha kama ametoa zile karatasi za ulisi, ila alishangaa alipoona memory card imedondoka. Hii ni nini? Aliokota na Aisan akamechukua. Ndo umekumbuka leo? Ndio, leo nimekumbuka baba aliniambia karatasi za ulisi zipo kwenye fimbo ya Madam Sue. Amempatia azihifadhi. Na hii memory hapana sifahamu. Aisan alitoa simu yake na kuweka ile memory card akitoa ya kwake. Shika embo. Brenda alishika na kuanza kupandisha miguu yake ili aone kuna nini kwenye memory card. Ngoja, mwanaume ndo anaga wa kwanza, hebu tulia. Brenda alitulia na Aisan aliziona video zikiwa na kinyago alichokuwa anavaga Mr. Y. Nakuja eh? Unaenda wapi tena bana? Leta tuone wote. Hapana, wewe tulia. Alijibu Aisan na kumtuliza akiwa anatafuta mahali pa kwenda kuzitizama. Brenda alimfuata na mwishowe aliona headphones. Aliziweka kwenye simu na kusimama juu ya drawer hapo na kumfanya awe mrefu zaidi ya Brenda. Si hebu tuone wote. Kwani kakiambiwa tulia kanasikiaga basi aka. Ukiniangusha hapa Brenda nitakupiga kweli kweli eti.
Brenda alitulia zake na kutoka kabisa nje akiwa amekasirika. Vipi, mbona umenuna? Wewe mbona unatuchungulia tu na hakuna anayekuuliza? Alijibu na kwenda zake nje. Freddy aliona atapata madini amfuate hivyo hivyo akiwa na hasira. Kuna nini kwani? Aliuliza tena. Mbona mlipokeana kwa flat mkakumbatiana wenyewe, mkabusiana hadi nikasema kwamba muwe milele daima. Alafu nimemwona Aisani na ile fimbo ya bibi yako ilikuwa na kazi gani? Haya kosa Fred, niache. Haya, na kuacha na sikwambii kwa nini Aisani amechelewa kurudi. Uncle Fred aliketi na alijua hapo Brenda atajileta tu. Kwa nini? Anawe kwa nini? Anza kujibu maswali yangu kwanza. Leo nimekumbuka zile karatasi za ulisi zilikuwepo kwa kwenye fimbo ya bibi. Nini? Akauliza Uncle Fred. Ndio sasa tumetoa hapo, ikatoka na memory card Aisani akanifukuza na angalia mwenyewe. Brenda aliita Aisani akiwa anakuja mbio mbio, na alipomuona yuko pembeni na Uncle Fred alipunguza mwendo wake. Sitaki, si umenifukuza? Aliuliza Brenda na kusimama. Uncle Fred naye alisimama na kutabasamu pana kuonyesha fahamu sasa Aisani ameshamgundua. Brenda njoo. Alianza kumpita Uncle Fred akiwa analalamika na kalivutwa shwa na kisu kako kwenye koromeo lake. Sina haja ya kuanza kugiza tena. Hebu nipe ninachokitaka niondoke zangu. Okay, weka kisu chini, aliomba Aisani. Aisani ku Dr. Lulu naye alishangaa tukio lilikuwa pale nje. Leta memory card ya Aisani, sina cha kupoteza and you know that. Nilishakwambia huyu mwanamke atakuwa ni udhaifu wako. Ulinisikia lakini hukunielewa. Kuna nini? Hebu mwendazimu mwache huyo binti. Dr. Lulu alitaka kumsogelea na Mr. Y alitoa kisu kwenye shingo ya Brenda na kushusha kwenye paja kisha akamchana alafu akamrudishia kisu kwenye koromeo. Nipe memory. Ni nini Aisani? Aliuliza Dr. Lulu akiwa anaogopa na kurudi nyuma sasa. Mwambie mamako ya kwamba mimi ndo babako, mimi ndo Mr. Y. Mr. Y ndio. Ina maana kwamba ni sawa? Aliuliza na kuingiza kisu kile jichoni kisha akawa ametoa mboni yake feki na sasa lilikuwa ni jicho lake halisi lililokuwa limebaki. Mungu wangu, alishtuka Dr. Lulu, na nyuma ya Uncle Fred Alexia naye alikuwa akija mdogo mdogo ili kumvizia. Aisani aliweka simu chini na kuitupa. Alimtaka Brenda akimbie na Mr. Y aliwaiwa kisu cha nyuma na Alexia ila hakumchoma vizuri. Mr. Y alimkata koromeo na kuwachapa damu zikiwa zinaruka. Brenda alipiga kelele moja tu na kwenda chini akazimia. Mr. Y alifungua mlango na kukutana na silaha zikiwa upande wake za kutosha. Ulikuwa na mpango wa kutolekea wapi Mr. Y? Aliulizwa na mkuu wa kituo akitabasamu. Tulishakufahamu kwamba ni nani pale tu tulipokuwa tumekuacha ndani ya chumba cha mahojiano na kugonga meza. Ugongaji wako wa meza ni sawa sawa kabisa na ugongaji wa gaidi mmoja hivi, mtoto wa miaka ya nyuma kabisa aliyekimbia South Africa na kuja kujificha nchini. Maamuzi ni yako, utaingia ndani ya gari mwenyewe au ufie hapo kwa risasi zaidi ya 50. Akiwa anashangaa pale, Mr. Y alikula petroli kutoka kwa Dr. Lulu aliyeapa kufa naye. Silaha zilimwelekea Dr. Lulu sasa. Mama acha. Hapana, niliapa nitamuua mwenyewe, alijibu Dr. Lulu tena kwa machozi mazito na alimwasha kiberiti. Dr. Lulu alifuatwa na kukamata. Tumzime, waache kelele, mimi ndo natoa oda hapa. Mkuu wa kituo alimtaka nyoka wake atulie. Mr. Y alianza kupiga ukunga na baada ya kuchomeka kidogo sasa mkuu wa kituo akaruhusu azimwe na apelekwe ndani ya gari. Dr. Lulu akaanza kuvutwa ili kwenda kituoni. Nimesema mimi ndo nayetoa oda, twendeni. Dr. Lulu aliachiwa na aliondoka pale. Mbona umetoka naye nje na amezimia? Ningemwacha nani ndani? Tuondoke. Nao walipanda kwenye gari wakaondoka. Baada ya miezi kadhaa, Sajid na Suzani walihukumiwa kwa kosa la kufanya udanganyifu, kuwenga naye na kikosi chake kilichomdhulumu hela, wakiwa kifungoni kwa kosa la kujaribu kufanya mauaji. Madam Sue akiwa amewasili kwenda kushuhudia kupigwa na shoti ya umeme hadi kufa Mr. Y ambaye ni Uncle Fred kwa makosa yake aliyowahi kuyafanya miaka ya nyuma na aliyoyafanya sasa. Vivian naye aliweza kupatikana na kujiunga na familia yake akiwa anaendelea na matibabu hadi atakapokaa sawa. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika simulizi yetu Gaidi Mwenye Moyo Wangu iliyotungwa na Bibi Salma Rashid Ramadhani. Na kama nilivyokuahidi mwisho wa simulizi, basi tukutane simulizi nyingine yenye vituko vya kutisha. Yaani hii hapa ni ya kusubiri sana. Inakwenda kwa jina la Iko Wapi Huruma Yako E Mama Yangu. Ni simulizi moja ya kusikitisha na kuhuzunisha kweli kweli. Huko ndani tutaianza tu mara baada ya kumaliza na simulizi yetu Gaidi Mwenye Moyo Wangu. Bibi Salma Rashid Ramadhani ndo mtunzi wa simulizi hiyo pia. Tukutane katika simulizi nyingine mpya. Bye bye.